Yako ukivaa. Mwanamke, imagine mtu mwenye alala na Roy ati anani address. Unafikiria hatujui data yako nimejaza hivi. Data nimejaza hivi. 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 Mwanamke mwenye alala na Roy unani address. Takataka, ibilisi. Kwani we ni nani ndio mimi nikulambe? Angalia venye mmeaibika, shetani wenyu anawaibisha usiku na mchana. Ghasia. Hebu na muende mlike hiyo video umbua nyinyi. Ghasia wewe. Endeni mlike hiyo video takataka nyinyi, mikundu wazi. Sasa mtu ameshindwa kitu cha kusema. Ati nya. Ati mnajua tafuteni mahali fulani kwa sababu kupendwa raha kwa unaingianga kwa live yangu na sudo. We umbwa nilikublock. Unaingianga kwa live yangu na sudo. Umeshindwa kitu cha kutuambia, unatudanganya tulikuwa umeenda kununua nyumba. Umbwa wewe. Takataka hii. Ibilisi.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Aliniambia ni repeat, nimerudia. Na ukitaka na kupea. Nyako usinisahau. Usinisahau where I can fix you. Don't forget me where I will fix you. Kizungu mingi na kazi ni kutembea kwa waganga. Umbwa hii. Alafu nataka kutudanganya hapa tulikuwa umeenda kununua apartments. Wewe vitina uweze kwa mkundu. Unataka kutudanganya hapa ati ni content. Content gani na umeendaka kwa waganga from Monday to Monday? Si ni wewe ulikuwa unatuchinjia mbuzi wewe kwa live. Ukimaliza kuchinja kondoo ulali. Ukuli hiyo kondoo, unamaliza kuchinja kondoo unaenda. Hapo acha nikuambie, wewe unaenda kwa vioo. Mimi nitakumaliza wewe. Nijaribu mimi. Try me. Utajua mimi ni maafu wa Muganda na Mkenya. Jiulize kwa nini JB hajaniweza wala Peshi Msao ni Wakamba. Utajua ujui. Takataka hii. Ati nirudie, nimerudia. Kama una feel hiyo kinembe yako mimi ndo nilitembeza, enda kwa polisi ukuje unishike. Wewe unaenda unatongozana na malaya wewe. Unatongozana na mabwana za wenyewe. Jana uko obsessed na Big Daddy. Jana kuna video nimeona mahali uko na mwanaume anakuuliza uko na tattoo. Ati nataka tattoo niweke kwa kitanda, ndachora tattoo. Ndachora nini? Ndachora Big Daddy. Unapenda Big Daddy. Unapenda Big Daddy. Nyako, don't try me. Don't try Gigi Dollar in your entire life. Stay away from me. What I was telling you yesterday, it's what you told us. Lolo, nani ananipigia? Guys, na hang. Nyako aliniambia nirudie, ndio maana nimerudia. Na kenye nimerudia, nimekuguza. Wewe mwenyewe ndio ulituambia unaendanga kwa waganga. Wewe mwenyewe ulituambia venye ulikuwa unatombwa before uende majuu. Sasa saa hii wewe mwenyewe ndio unatumia vitu zako. Tukianalyze unasema ati tunakuongelea. You asked me to repeat, I've repeated it again kwa sababu jana ulikuwa umelala. Nyako, we ni umbwa, we ni malaya, we ni takataka. Suruali yenye unavaa kwa mkundu, my money is there. Nguo zenye unavaa, my money is there. Wewe ni mjinga, hata una maisha. Enda kwa Lady J uone wanawake wamekaa chini wanaongelea kuhusu manyumba. Alafu sasa unajifanya nga nilikuwa nimeenda Mutu hapa. Sijui mnajua hizo ma residents. Kwa sababu ulisikia kupendwa raha naongea hapa, unataka kujikava. Hauna kitu ya kukava hiyo ujinga, umechoma. Umechoma, ulienda kwa waganga, unataka kutudanganya ati umeenda kununua apartments. Wewe juzi juzi mwenye umechangiwa fridge. Wewe juzi juzi, kwanza mimi ndio nasema ulikuwa umeenda Kenya kuroga TikTok King. Thank you. Nyako, wewe ni blal kumanina. Unaweza jilinganisha na mimi? Mtoto wa miaka 20 mimi. Mimi.
Shida yako ni gani? Nyanya yenyu ameniambia nirudie, juu jana nilikuwa na muanalyze. Nyanya yenyu ameniambia nirudie. Alafu nyanya yenyu amesema mimi ndio nitembeze hiyo kinembe yake nakaa kama sura ya mkundu yake. Ambieni nyanya yenyu kama ana feel mimi ndio nitembeze hiyo kinembe yake sura chafu, aende kwa polisi. Muambie nyanya yenyu kama ana feel mimi ndio nitembeze hiyo kinembe, aende kwa polisi. Umbwa wewe Nyako, ghasia wewe. Don't ever try me again. Nimerudia, uliniambia nirudie, nimerudia. Ghasia wewe, ibilisi. Juzi wewe ndio umetuambia story ya waganga, so si tuongee. You'll use your money to go to the witch doctors and you'll bring for us content and we'll talk it. We'll talk about it. Hey, Nyako, unajua kizungu imekupea nini? Kizungu yako imekulead kwenda kwa waganga. Unajua kizungu imekupea nini? Imekulead kwenda kwa waganga. Why are you so bitter? Go and ask that old woman mwenye ana akili. Mwanamke mwenye anavaa suruali, alivaa suruali tukiwa kwa live Roy, wakiwa na Roy. Ama niongee, mi mtu mwenye anaweza dinyana na Roy anaweza niambia nini? Unaazimu, unafikiria tu na evidence. Mtu mwenye anapanulia Roy kuma ananiambia nini? Ghasia wewe, ibilisi. Timgugu kumanina. Timgugu kumanina. Kumanyoko. She has not installed me, but amesema mimi ndio nilitembeza kinembe yake. Nyako kumanina. Chukua hiyo kama una feel mimi ndio nilitembeza kinembe yako. Enda kwa polisi. Kinembe yako ya jeneza. Unaniambia nitembeze kinembe yako. Kinembe chafu. Mwanamke unafungulia mabwana za watu kinembe. Sai unaita mtu mwenye ulikuwa unanyonga naye ukipiga nduru ukianguka kwa bafu ati cha ukimu. Ghasia wewe. Rudi Uganda kumanina. Ambia mamako akalete pia mkuma Uganda. Ghasia nyinyi ibilisi. Angalia hizi maumbwa. Hebu maumbwa mtap tap na mshare live takataka. Nimerudia, ambieni huyo mama yenu mzee nimerudia takataka yeye. Watu wengine wanaongea maneno za kujenga manyumba, ako busy amekalisha hiyo sura yake ngumi. Mama ni mzee amekeep kudaidai nywele. Sasa uko na stress. Unatafuta mtu mwenye uta sacrifice, tumia Gigi guok. Nyi maumbwa mnatap tap nini kwa live yangu? Sauti imepotea, tutachambana tu kama bubu. So Nyako, how do you feel about that? You say I repeat it again, useless. Mwanamke unaweza tusi watu wenye wanakusaidia, unaniambia nini? We ni fyetu wewe. We ni fyetu. Usiringe na suruali yenye unavaa kwa mkundu ni pesa yangu. Sawa? Usiringe na mkundu yako kalisha chini unavaa suruali yangu. Ni hili move on. Kwani tulikuwa tuna date na Nyako? Kwani nilikuwa nampeanga kuma ndio ni hili? Umbwa hii, takataka hii, ghasia. Sijui mnaogopanga nini aka kama mwanamke kakitoa filter kamemeamea vitu za black kwa uso, kanakaa kama kachawi. Wenye wanakutana naye wanasema ananuka mavi. Ah, kwendeni huko. Na mke hapo. Sasa nione Kawera. Sorry guys, story ya Kawera iliendaje? Story ya Kawera iliendaje? Yeah. Sorry guys. Mi fyetu, mi chizi. Unaniaita umbwa. Umbwa ni wewe na familia yako na mamako. Na wewe nyanyenyo anatembea kwa waganga kila siku, ghasia wewe. Takataka. Ambia Nyako nimeaddress for the second time, nimerudia. Nyako ukifeel mimi ndio niliandika hiyo kinembe yako inakaa kama sura ya mkundu yako, go to the police, report me. Kumanina wewe, kumanyoko, takataka ibilisi wewe. Muangalie. Mwanamke mjinga unapanua kuma kwa mabwana za wenyewe. Jana si nilikusikia ukisema unataka kuchora kinembe, unataka kuchora picha ya Big Daddy kwa kinembe yako, useless. Yaani hujawahi heal. Mwanamume umenyonga naye amekuanika na bado hutaki kumove, unataka kumuita ghasia wewe. Gigidola ndiye amekuaddress umbwa wewe. Na usini address juu unajua naweza kakufeed takataka.
Jaribu tena ufungue live unijibu. Tutakuwa tunacharazana small by small. Umbwa. How do you feel about that? Hi, good morning baby. How are you baby? Guys, story ya Kawera iliendaje? What happened to Kawera? Mmesikia tunaenda kuchangia Kawera? Mimi nichangie Kawera? Mimi Gigi nichangie Kawera? Hehehe. Ona hizi maumbwa zinaranta hapa zikiongeongea nini? Munani watch na mtasikiza mambo yangu takataka. Hakuna comeback. Nani anataka comeback kutoka kwa mwanamke mwenye anaweza vaa suruali mbele ya kamera? Mi ndio nilimwambia afunguange mdomo wake akituambia venye alikuwa anaendaga kwa waganga wakimtomba left right center wakiingiza madawa. Mimi ndio nilimwambia. Ni nini nimempeleka kwa mganga kama si coins? Takataka mikundu nyinyi ibilisi. Mnafikiria mimi ni wale wenye mnawatusingi wakinyamaza? Aka kamama ndakatandika, aka kakatuka fupi, aka kako na miguu ziko na matege, aka kamama kana adabu kamezeka. Sijui kwa usichana kalikuwa wapi kuuza kuma. Sasa kamekuwa kazee, miaka imeenda, sura imepauka, sura imekunjana. Kakobiza hapa kanavaa kama watoto. Ibilisi wewe. Ana time yangu lakini alinijibu. Munaenda kwa waganga, mnashinda kwa waganga mkitafuta nyota imewashinda. Na mimi ndio nimesema. Nyako, if you feel kama mimi ndio nitembeze hiyo kinembe yako hiyo. Hiyo kinembe yako shipoto ndogo kama ya mtoto mdogo. Mama yako alisahau akifinya hiyo shipoto, aifinye hivi ikue kuma ijae hivi kwa nini? Ijae hivi kwa suruali. Kuma yako ni ndogo kama ya mtoto wangu. Mwambie afinye, wangefinya. Pia wakiongelea kuhusu kuma hiyo yako anaiongelea kama ngumi ya mchawi kadogo. Na nimemaliza. Na nyinyi maumbwa mnaweza toka kwa hii live muende. Niko na shughuli nyingine nataka kufanya. Menyu si. Nangojea, sorry I did. Oh, okay, oh bye, it's okay, it's okay. Nangojea umbwa yenyu ya mke iezi lala juu mganga inaitisha damu. Nangojea umbwa yenyu ya mke ianze. Mtanitusi hapa na mimi ndio na deal na umbwa yenyu. Mnanitusi hapa mimi na deal na hiyo umbwa yenyu. Nyi si maumbwa, nyi ni watoto ya umbwa. Nangojea umbwa iamuke ini address tutaenda nalo. Alafu najua mimi sinanga chills. Mtaka mimi nilambe nyako matako, nyako ananipea nini? Umbwa huyo hata anaringa na suruali yenye amevaa ndani ya mkundu, kuna pesa zangu. Endeni muulize huyo umbwa nilipia pesa ngapi? Endeni muulize huyo umbwa venye nilikuwa nauliza behind the tent akikuwa kwa shelter huko, nauliza venye naweza saidia huyo umbwa nitafutie nyumba ghasia. Akiamka tena aongee tena nitamuongezea. Mwambie ameangukia chizi. Mbona mnampigania? Si mtume akuja apigane hapa. Sasa inaitwa mbona inanifanyia hivi? Lolo Nahang. Lolo. Lolo Nahang. Lolo. Lolo.
Eti sura personal. Hujaona vizuri, naomba nikuoneshe. Ndio hiyo sura yangu. Hii ndio sura yangu. Personal, nimetoa filter. Nyenye mnakimbia kwa YouTube. Mmevaa kama Marejo Maria, mmefunga mpaka hapa mwezi jionesha. Na BF kama mtoto juu babako ndiye alinizaa. What about that? Lolo, hebu check wifi ni ya juu ama ni ya chini? I knew it. I'm using the down one wifi. Oh. Matakataka kumanyoko kumanina, maumbwa magasia takataka, maumbwa magasia matakataka, na nimewatolea filter. Sura personal. Mbona na wacha nione kama hii live itani. Hebu tuone hapa. Go live. Mbona inaniambia end? Hai, kwani simu yangu imekuwa moto? Oh, ni Tecno ndo natumia. Natumia Tecno. Oh my goodness. Ha, natumia Tecno. Oh my G. Nahang ya. Nahang. Wacha nitumie. Sijui nitumie iPhone 16 ama nitumie iPhone 14 ama nitumie iPhone 15. I'm confused. Samsung inakaa vibaya eh? Let me end alafu nikuje na hii. Nakuja na speed nyingine, muningoje. Yako ukivaa. Mwanamke, imagine mtu mwenye alala na Roy ati anani address. Unafikiria hatujui data yako nimejaza hivi. Data nimejaza hivi. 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 Mwanamke mwenye alala na Roy unani address. Takataka, ibilisi. Kwani we ni nani ndio mimi nikulambe? Angalia venye mmeaibika, shetani wenyu anawaibisha usiku na mchana. Ghasia. Hebu na muende mlike hiyo video umbua nyinyi. Ghasia wewe. Endeni mlike hiyo video takataka nyinyi, mikundu wazi. Sasa mtu ameshindwa kitu cha kusema. Ati nya. Ati mnajua tafuteni mahali fulani kwa sababu kupendwa raha kwa unaingianga kwa live yangu na sudo. We umbwa nilikublock. Unaingia kwa live yangu na sudo. Umeshindwa kitu cha kutuambia, unatudanganya tulikuwa umeenda kununua nyumba. Umbwa wewe. Takataka hii. Ibilisi. Nani ananitumia message? Ngoja. Who is this? Hebu mnitapie maumbwa nyinyi. Taka. Reply. Aliniambia jana alikuwa amelala, nimreply, nimemreplyia. Damngojea. So nyinyi maumbwa mnaweza toka muende. Waambie hao maumbwa wa tap tap. Nyonyesha mtoto. Kwa hivyo wewe mamako wakati alikuwa amekuzaa, alikuwa amezaa umbwa, ndio alikuwa anapelekea umbwa anyonyeshe. Si mtoto ananyonyeshwanga, kama mtu ako na mtoto si ananyonyeshanga mtoto. Ulikuwa unataka nipe babake amnyonyeshe mboro wakati mimi ndio niko na matiti. Eh? Nyinyi mkae chini mufikirie kuhusu huyo nyanya yenu, kwa sababu si mimi peke yangu ndio nilikuwa na analyze, watu wengi walikuwa na analyze. Sasa mimi ndio nimeumiwa. Siende alituambia alikuwa anadinywa akiingishwa dawa kwa mkuu.
Ni comments ama juu nimevaa white? Guys, why am I not seeing the comments? Ama juu nimevaa white? Do you guys request ni change nguo? Munataka ni change nguo cause I'm not seeing your comments. I'm not seeing your comments. Oh. Lolo, uko na kitu nipeni kule. Sina nyota mwanamke, nyota nafanyia nini? Ilikuwa na nyota yenye inanipeleka kwa waganga kumanina. Nyota inanisaidia nini? Nikuwe na nyota na sina nyumba. Guys, nivae dress yenye mnaona comments kwa sababu sioni comments. Imagine me, I'm not going to talk about that dog. If you guys you finish to rant, mtatembeza mkundu iende. Alikuwa ameomba replay, nimempea replay. Na ngoje nyinyi maumbwa muende. Nataka kuongelea mtu mwingine. Hey. Are you okay? Of course. I'm okay. Kicheko cha roho. Acha niwabadilishie nguo. Wacha nivae nguo za Illuminati. Wacha tuvae nguo za kutoa kafara. Wacha tutoe nguo za kutoa kafara. Wacha tuvae nguo za kutoa kafara. Mwah. Mwah. Mumemaliza. I want to deal with the... Nataka ni deal na Diana Ross perpendicularly. Wacha nivae nguo za kutoa sadaka. Wacha nivae nguo za kutoa sadaka. Kizuri comments zenyu sizioni.
Gigi una adabu. Hata mamako hakukufunza kukula. Chokora. Tokeni! Muende! Oh, Mungu wangu. Guys, munaniwestia time. Mimi nataka kuongelea, sioni comments zenyu. Tokeni! Toka! Muende. Nataka kuongelea watu wengine. Toka.
One love, one love.
Endani. Guok. Kotri asikupandishi sahi. Sitaki. Tokeni hapa muende. Muende. Tokeni. It's normal. It's not. It's normal. Lucifer. Shetani. They are supposed. Mwanamke anajielewa, mwenye ana hormones za kimwanaume inafaa ukunywe hivi. They don't drink. Uko sawa wewe.
Uliza nani? Kwacha niulize mamangu kama niko sawa. Okay. When you come for me, I come for you. Sawa, Kotrida. Hizi comments zenyu ndio sioni. Nikijaribu hata kutoa macho kama shetani, I can't because I have the most beautiful eyes I know. Simuende! Simuende! Taka taka nyinyi. Mnaniambia nini? Ati ukoze Sio. Look at you takataka.
Atapita TikTok nzima tangaze, nimemtoa kafara Gigi, nimemtoa.
Hebu Kotrida. Kotrida. Mbona pale kwa Lady J kuna wanawake wale bomba wameingia wale wanawake. Yaani yule mwanamke anasema I have a house. Yule anasema niko na nini? Niko na nyumba. Pale maboss lady tu ndio wameingia mpaka mimi mwenyewe nimetoroka. Nimesema hebu niondoke hapa ni matajiri mimi siwezi.
We. Mimi nilikopo wapi?
Pale ni kwa matajiri Gigi, hebu tuongee hapa.
Pale si hao wajinga wajinga hao wanauza mikundu, wanabeba pesa za bure huku wakipeleka kwa waganga wakiingisha
We Gigi, mtu aliouza mkundu kwa euro 20 atakuwa na kibanda. Hiyo ni cheaper prostitute.
Yaani ya mimami umeona Lady J anacheka kizungu.
Huyo hana hata thank you, wachana na yeye.
We, pale leo si pa kuchezwa napo.
Kotrida ngoja kwanza tuite matajiri kwanza, subiri. Lady J ako tu.
Ya mimami huyu hapa ni tajiri kumzidi. Ya mimami ni tajiri. Hao ndo watu matajiri.
Katrina mambo.
Poa.
Yaani Yami umeona Kotrida hujaona hiyo life ya Lady J. Unasema I have apartment,
Hata sasa inaendelea.
We
mimi ni landlord wa Makate one people.
Anaonyesha apartment, jumba. Wameishi miaka the same na huyo Nyako. Na Nyako ako na nini?
eti sasa atakuwa na nini?
Isipokuwa kwenda kwa waganga.
Lakini tuwe honest, Gigi, unajua hata umewazidi wote.
Yami atakuwa na nini mtu ameuza euro 20?
Lakini situacheni guys, situacheni kuita ona Kotrida, tuacheni kuita Nyanya Rooks.
Kabisa Kotrida.
Tuacheni na Nyanyarukia.
Aya.
Guys, nimekuta Kotrida ngoja kwanza, Kotrida ngoja kwanza na ngojea ali Yamimami jana nilimwambia ukweli akaniomba replay, nimempea replay asubuhi.
Ai, mi siwezi kuacha hiyo, ndo nyimbo yangu national anthem.
So tungoje come back.
Nakwambia leo si umecharaza. Nimepata hapa, mimi nilikuwa tunacheka kwa comment section.
Ni chizi. Anani address.
Haungetuona.
Anani address. Atafungua live ndamrudisha line yake hivi.
Gigi, mbona sijaona mimi?
Alipita line.
Nimepitwa.
Mi nimekuwa hapa Kotrida, si imewaka.
We. Na Gigi comeback yake si
Maruani yangu ilipanda. Unajua kwa sababu gani imenipandisha? Amesema eti mimi Gigi ndio ati mwanamke alienda akaanika kinembe yangu.
chekesha.
Kinembe yako naianika kwa sura gani? Kinembe inakaa
Kinembe yake alitoa mwenyewe for free na bado alituma mpaka na Lion kwa
na mwanaume mwenye alikunyongesha ukasikia utamu kaanguka kwa choo pungulio. Na cheni niwaambie, Kotrida, naomba niongee na nimalize na tusitaje jina yake. Mimi nyako usinitie leo sura yako imememea madudu nyeusi.
ai.
Uko toa filter, uko na tumadundo dundo twa nyeusi tumekumelea. Sura yako ni chafu. Alafu na maliza nikikwambia wewe mwenye ulipia Roy kuma, wewe mwenye ulitombwa na Roy ndugu ya Diana Rose, unani address. Niko na data yako, nikitaka kukuachilia na kuachilia mbaya sana. Wewe usinichezee. Wewe mwanamke mwenye ulikuwa kwa na Roy kwa kitanda ukavaa suruali ya black all the world ikakuona. Mwanamke mwenye unaingia kwa choo unateremsha suruali ukakunywa ukasahau kupanguza mkundu na kuosha mikono, unaniambia nini? Na watu wako wakuoni kama umechizi ati content. Unaniambia nini? Diana Rose alikwambia ulidinywa na shoemaker, fundi wa kushona viatu, unani address. So ulikuwa unatuambia unauza kuma. Huku tuambie ulikuwa unauza kuma live right and center. Wewe ndio ufike Ulaya. Ya mimi, where is my mistake? Kama mwenyewe ndiye alituambia aliuza kuma ikamfikisha Ulaya. Yeye ndiye alituambia alidinywa na
Kila kitu iko on record, Gigi.
Gigi,
I'm
Gigi, mwambie
Gigi,
repeating what she was saying.
akukome, mwambie akukome. Kama amechizi apelekwe hospitali ya wenda wazimu.
Gigi
Na Consider ya mimi nani akaanga hivi?
alikuwa anasema anauza kuma kwa euro 20. Euro 20 alikuwa anauza kuma kwa euro 20. Anakwambia alikuwa anatombwa mpaka basi.
Work! Work!
Kisonono, kaswende kawaida. Sasa kuna lipi mliongeza hapo nani Gigi? Si yeye mwenyewe kasema. Ai, si recorded zipo jamani. Wo?
Au ni sisi ndio tulimpeleka?
Work!
Hivyo ndio anafanyanga Gigi.
Kasema kinembe chake kimesafa, kimeuza kweli, mbolo ya aina tofauti tofauti imemtomba, imemburura. Sasa yeye shida ni nini? Yeye mwenyewe kasema maisha yake.
Wewe ogopa mtu mwenye anakuja kusema mboro yenye ilitomba mamake ilikuwa kubwa. Ama nikukumbusha, ndakuwa na kuremind kenye ulikuwa unasema.
Mimi nakumbuka. Gigi, unavyoongea vyote ni vya ukweli, hata hujachalaza, umeongea ukweli, umemremind.
Kina Moeven wako Kenya wanaangalia ma investment yao, wewe umetembea gwak, umetoka na pesa ya fridge kwenda kwa mganga.
Ai.
Usinilete wewe. Nikome. Mungu nisaidie macho yangu isije ikakuwa kama yake God.
Lion 200 zote kamalizia kwenye nguo na glasses na friji la knock knock. Leo anasema eti alikuwa
Alita Rosso Jimmy. Ungrateful soul.
ni Fadhilaka. Nani Gigi, unamjua Fadhilaka? Ni mtu appreciate kile alichogawa na watu. Yaani unampa afu anakutukana, pumbavu, nyoko, mkundu, toka. Yaani Loso kampa nani Lion karibia 200 na bado kamuita jini. Kwa jini ana exist jamani. Mimi ni makubwa.
Naomba utulie tafadhali. Sasa uko Kotrida, uko kwa matajiri tu. Yaani hebu turudi hapo kwa stori za matajiri. Yaani wale wamama wamejiinvest. Hey.
Lakini by the way hata Lady Jacqueline amekaa Ulaya na akafanya vitu vya maana, ekari 200 na kitu, si mchezo.
Nakwambia zinaonekana. Hata akiishi chini ya mti ya shamba yake, heshima kwake.
Zinaonekana hata kama amerudi kuuza sabuni. Hata kama amerudi anauza sabuni basi ana kitu.
Jana ametuonesha, ametuzumia mpaka ako na gari. Gari imepakiwa. Wacha nikwambie days, wacha nikwambie ya mimami na the rest. Heri niitwe muuzaji kuma, lakini nisiitwe mjinga. Unafanya vitu za kijinga na una lolote.
Kweli kabisa.
Ila umempa dawa yake, umemkumbusha.
Heri uuze kinembe lakini uwe na kitu ya kujivunia in future.
Yeah, huo umefanya kwa faida, umalaya wa faida, lakini yule kamfanya umalaya kwa kujinufaisha, alitoka na koswende na kisonono.
Nyako ako na sura mbovu, sura kama mkundu ya nyani.
Alafu wewe nyakoni kafupi, kafupi.
Huyu pressure ndiye huyu pressure, hi my love, you are the job.
We, nimeona picha yake moja kipindi yuko Kenya, ile amevaa nguo za kaki.
Kwanza nimepata ile nzuri.
Ni kafupi, sijui mtu aliyompiga picha alimpiga kwa juu, ni kafupi kanyundo.
Nikanyage.
Na miguu zinakaa hivi, miguu matege. Precious mambo.
Poa sana sweetheart, nikanyage ghasia.
Kanyaga hiyo umbwa. Ghasia takataka.
Unikome. Lakini nimewasalimia wote hapa kwa Gigi. Unajua sasa nimekuja kwa bedroom, sasa nimekuja nyumbani.
Amina.
Sasa muniache nitukanane.
Tukana. Tukana, kutukana si.
Uko kazi huko. Yami, Yami, we need to
Kwanza munipashe mlikuwa mnasema aje ndio nijua
Yes.
Yami nika Precious is my friend.
naenda na mtaratara nisirukeruke.
Precious is my friend. We met, he knows me from Belgium, from Netherlands.
Yaani Precious hujui mambo ni nini, unataka kukumbusha.
Yeah.
So he's a good supporter.
Lazima nikuje hapa alafu nimpatie nini?
Mfollow.
Eh. Okay.
Munipatie big ups, big ups. Unajua mimi nashikanga hivyo. Hiyo mori nitaenda, lakini lazima nijue mtaratara, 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 mtaratara niendange ni wapi?
Gigi, nakumbuka last time uliniambia ni follow, ni follow.
Precious, nakumbuka ukinikataza sisikii.
Wacha niwaambie kitu. Mnajua hii ghasia nilimkataza 2 years ago. Unajua mimi nilikuwa napigia nani Gigi, namwambia Gigi, hii umbwa kwa nini unaifuata? Unajua sisi ni Google. Nilikukataza mara ngapi? Hebu ona sasa, ona mali huko.
Mi mwenyewe nilimwambiaga Gigi, nilimwambiaga lakini hakutaka kusikia.
Nilikuambia hii ghasia inawatumia.
Nikija hapa ananiambia usimuadresi vibaya Nyako Kotrida.
Ati sijui Nyako, hebu nikuulize, Nyako ni ghasia tu ya mtu kama sisi.
Ni mambo kwenda
Ni vile tu Mungu.
Na kwanza wenye walikutana naye wameniambia ukimuona tu in real life utaanguka hata utamko. Na nasikia alipia Roy Gigi.
Lakini kwanza hebu nipatie ile 30,000 yangu niliwatumia mkienda kwa foundation ukasema unaenda Kenya. Hebu nipatie hiyo pesa yangu na wewe ghasia wewe.
Gigi unajua
Hebu nitumie pesa yangu.
Foundation yetu ilianguka. Foundation yetu ilianguka.
Unajua mimi nilisema nini Gigi?
Sababu ya mtu yeah.
Unaona Charlotte ndiye alileta ule mganga.
inawezekana. Inawezekana ndio advisor wao.
Acha nikuambie, unaona Charlotte si ndiye alinyang'anya Nyako Foundation. Sasa nini ndiye hizi fanya, si haizi leta mganga, alete hiyo Dennis.
Nyako alidanganya Charlotte.
Lakini
Charlotte hizi Nyako ni kakora yako kwa mama ni kamwizi yako.
wacha nikuambie, wacha ni
Nyie mnajua lile gari la kunyonyea mavi? Mnajua gari la kunyonya mavi, lile la kunyonya mavi ya lile gari la maji machafu ndo Nyako.
Exhauster.
Ni Nyako abebeki, ni dishi la mavi lisilo bebeka.
Nimecharaza Nyako hapa, watu wake wamekuja almost 1000.
Sikukuwa Jesus. Mimi sasa nilikuwa kazi. Unajua mimi lazima ni unajua mimi nilikuwa niende kazi na wewe nikome.
Nikatoa live nikawaambia maumbwa muondoke muende.
Nilikuwa kazi kwanza na wewe shenanigan.
Nimwambia maumbwa muondoke muende. Unajua kenye imefanya ndio hii umbwa zake zinapita. Maumbwa ghasia takataka tapuni hapa mama yuko.
Ukiona umbo ya Nyako unafinya. Kwanza wacha niko unaona kwanza hawa makadama wa Saudi Arabia, wale wa Saudia, wale maumbo wa Saudia unafinya.
Hizo maumbwa watu wafai kuwapinya pressure hiyo. Hiyo maumbo unaziacha hapo.
Waende wakapike hizi zile mikate sijui ni roti sijui wanapikanga nini huko.
No.
Wasichana wenye wako Saudia ni
Au makobu.
Si wote, sisemi wote, sisemi wote.
wazuri, lakini tunaongelea maumbwa za Nyako, kadama za Nyako.
Nimesema tu nasema makadama wa Nyako, sisemi makadama wote wa Saudia.
All kadama zote.
Sijasema wote. Point of correction.
Lakini kwambie kitu Precious, siku hizi timu Gugu haipo. Wao zamani ulikuwa ukicharaza kama hivi watu wanakuja kibao wanakutusi, lakini saa hizi hakuna. Hana jipya, nyota ishaenda.
Wacha nikwambie Kotrida, sasa mimi mtu amepika zile vitu zinapikwa za Waarabu kubwa kubwa, mtu atakuja hapa kutu address na nini?
Inaitwa kobus sijui.
Ghasia. Kobus. Wapige kobus huko, sisemi wote.
Kadama they are good, but combination au kina Joy Joy, nyinyi maumbwa, magasia, matakataka, mikundu za mama zenyu.
Nasema wale wanapika kobus, wale wachache wanapika kobus, sijasema wengi.
Mama zenyu wanapika chakula
Si ndio nimesema nani Kelan, nimesema si wote. I'm sorry. I'm sorry Kelan, sijasema wote, nimesema
We are not talking all about kadama.
tule tuwagugu wa kupika kubus.
Tumbwa twa Nyako, tumbwa
Wale magasia wa Nyako wa kupika kubus. Hiyo kubus sijui inaitwa kubus, sijui inaitwa roti, mimi sijui.
Nyako, wewe ni enemy wangu. Nyako, wewe uliniroga, ukachukua pesa zangu, umenitoa.
Kelan.
Ulikuwa unatukatia ng'o, hiyo kondoo ulikuwa unatuchinjia.
Lakini Kotrida, wacha Gigi afike. Nilikukanya 2 years ago. Unakumbuka nilikuwa nakwambia Gigi. Unajua kwanza, hebu wacha nikwambie kitu niliambia Gigi 2 years ago.
Mama Oti, una nguvu.
Unakumbuka ile siku ya foundation Gigi nilikwambia nini? Unakumbuka ile kitu nilikwambia changisha hiyo pesa alafu kule usipatie hiyo nyang'au. Nilikwambia hivyo 2 years ago.
Na heri Gigi ungeongezea hata stock.
Afadhali ungekula. Unajua nilimwambia kule hiyo pesa.
Precious, Precious.
Precious, ilibidi afanye kama Kiki alivyofanya. Kiki alichangisha akara.
Si ndio heri angeongezea stock, hata angesapota mwanamke mmoja hapa kwake.
Yeah.
Kiki alichangisha.
Hebu sikia huyu mtu atusijaribu kuniita stupid, niko Gulf and na nunua nywele ya sasa hii umbwa inaitwa Pendo. Sasa nani amekuuliza umbwa ghasia?
Pendo, ulinua nywele wapi?
Sisi enda wacha enda ukanunua nywele alafu uvae huko Uarabuni na hiyo joto.
Kuja hapo uniambie penye. Kuja unionyeshe penye ulitoa nywele nikuvishie kumanyuma.
Vaa wig na hiyo Uarabu na hiyo joto.
Nasema ati alinunua nywele hapa kwako Gigi.
No, yani
Alinua nywele wapi? Ghasia takataka wewe.
Hapana, hajasema hivyo.
elewa, ngoja
Amesema oh, kwa Gigi.
Amesema hivyo.
Na huko Saudi Arabia mnavaa wig na hiyo
Yeah.
Oh, Pendo, labda Pendo ulinua wapi nywele mam?
joto yote.
Thank you for supporting me. Wewe ni team Gugu. Hapa tunacharaza team Gugu wewe. Ni nini? Mbona
Kadama si wote wanaosapoti huyo.
Ndio nimesema mimi
Afadhali ununue nywele uvae we mwenyewe.
sijasema kadama wote, nimesema magasia
Nunua nywele uvae.
Kenye imeniuma na ndio nimerespond kwa Nyako ni kusema eti mimi nilitembeza kinembe yake.
wale wanafuata Nyako.
Hiyo pesa yenye naweza kenda kwa waganga, naomba uende uniripoti wakuje wanishike.
Gigi, kwani akifungua hiyo mguu yake na hiyo boxer yake inakaa ya mwanaume kwa Big Daddy, ulikuwa naye kwa hiyo bedroom yake mbwa koko.
Ndio nashindwa. Me I was just trying to say, nilikuwa najaribu kusema tulikuwa tunaongelea vitu za waganga.
Gasia. Kwanza sasa hivi nimepata platform ya kumtusi, unajua Gigi alikuwa ananikanyagia.
Tulikuwa tunaongelea vitu za waganga zenye yeye mwenyewe
Sasa hivi nimepata platform.
Ama tumuulize Gigi, ama tumuulize ama mlikuwa mnafanya threesome na mbona yako haikutembezwa?
alikuwa
Wacha nikwambie kitu Kotrida, unaona hiyo ghasia ilikuwa inaonyesha ilienda kutomba ule Masaki, sijui Masaki, ikamkataa.
Big Daddy.
Akaenda kwa Roso. Roso unajua ni spirit.
Ah,
Enda kwa Big Daddy kunyonga.
Nikwambie kitu Precious.
This woman has passed through a lot.
Precious. Ile kinembe ni kubwa na ni ndefu. Yaani ngolo yote lazima ishtuke kwanza. Uone hata Big Daddy alilani mluki akakimbia. Bado Big Daddy ukataa kuma.
Unajua Big Daddy anapendaga zile kumando yang yang, lakini unajua kinembe ya Nyako kuma yake inakaa imeganda. I think ilikuwa
Imechina.
imetiwa sana, imetiwa. Sitaki kusema hiyo word ingine.
Unajua maana ya kuchina?
Unajua.
Mnajua neno kuchina? Kuchina ni sawa sana ile samaki ambayo imekaa kwenye maji alafu ikaozea kwenye maji.
Hebu, mimi kesho Nyako akikuja hapa, mimi Nyako ataniua, haki ya Mungu. Mungu moja. Kwanza leo nimepata ile platform ya kumchamba. Chinedu jana nilijaribu kuchamba na Atieno alafu ati akato drop. Chinedu niko hapa kwa nani, kwa Gigi. Tumepewa platform tutacharaza hiyo ghasia ya nini? Inaitwa nini? Ya Zara.
Zara Nguchi.
Kwanza deserve kuchamba kwa sababu na yeye mwenyewe anatukanaga watu daily. Daily anatukana watu na ni watu wanamsaidia. Anatukana watu asubuhi, mchana, jioni. Hii ndo comeback ya watu, hii ndo malipo yako.
Hebu msikie hata muongee mpaka next year.
Tutakuongelea mpaka unaingia kaburini, nyoko hii.
Joy Kemi, endi uambie mama yako umbwa ghasia. Ghasia kwanza hii ukiona hii kitu inaongea hivi, eh? Masaki alikimbia juani. Nani huyu Joy Kemi, hata mama yake we endi ukanunulie mama yako chakula kakule na nini mboga ya kienyeji ghasia. Kiki nani?
Hatuachi kumwongelea huyo kwa sababu yani ni mtu ambaye anashukuru. Mimi naoneaga tu huruma, natoa hela zenu, natoa coins zenu.
Sasa wacha nikuambie Kotrida, mimi ile kitu ni ume, eh?
Ngoja Precious. Ngoja, watu wanatoa hela zao, wanampa magifti makubwa makubwa na bado mwisho wa siku wanatukanwa. Mimi naumia. Naumia. Utadhania sijui hii hela sijui watu wanaiokota. Mtu anafanya kazi kwa jasho. Anatoka asubuhi anaenda kazini na barafu akikanyaga baridi.
Butterfly, enda sina matusi, ile ingine niko nayo ni ya mama yako umbwa goko.
Yaani mtu ananiambia mimi Gigi nimuundie site ya kuuza kuma. Sijui anauza wapi.
Joy Kemi, mimi ni takataka ya mama yako, enda ukapanguze hizo.
Kwani uliambiwa mimi nauzanga kuma yenye unaniambia nikutafutie site? Are you okay? Ama ni
Unaona huyu Joy Kemi.
Mwambie akukome, unamtafutia site ya nini? Kondoyo.
Kwanza Unaona hiyo Joy Kemi, muambie Joy Kemi nitakuja hapa na kamera ghasia ndio ujue. Unafikiria mimi niko Saudi Arabia nikipanguza? Sisemi wale wako huko ni wabaya, sijasema, it's not that all of them, but ghasia wale wanafuata nyako maumbwa, umbwa koko nyinyi, eh?
Takataka.
Watoto wenyu wanateseka huko Kenya, alafu mnapatia mama mwingine, alafu anawatusi, atanunua friji iko na YouTube. Hata mimi niko huko na sina hiyo, ama niende nikanunue hiyo friji, sina. He, unajua mimi natesekea huko.
Ngoja, ngoja Precious, Precious. Ngoja nimwambie huyu nani bibi Mkola, bibi nani kama ni Kwale.
Eh, he, kwanza saa hii nimepata momentum ghasia.
Ngoja nimwambie. Ngoja nimwambie.
Pesha, si nitumie hata 6,000.
Ngoja nimwambie.
Nikutumie nini?
Nitumie hata 6,000.
Unataka 6,000 ya nini? Uniambie 6,000 ama nikutumie gift ama eh.
Hapana, mi nataka pesa.
Eh, kwani usharudi nyumbani? Eh, ukome kwanza, ngojea kwanza niende kwa choo.
I need 6,000.
Nirudi. No, I will send you half of that.
Nisije hapa niombe watu wengine wanitangaze.
Wasikutangaze, mwambie kwanza huyo mama wa nini wa inaitwa nini huko huko ile shelter.
Mimi umesikia nani Gigi? Kwa kuwa umemcharaza vya kutosha na mimi nakutumia 3K. Nakulipa.
Hey, kumbe ni biashara. Tuma.
Nakulipa. Nitume kwa namba gani? Namba yako hiyo hiyo. Namba yako hiyo ya WhatsApp.
Hey, hii namba iko kwa bio. Imekuwa biashara. Nyako nakuja.
Nitumie kwa message.
Nyako nakulia kwa jina yako Guok.
Tu kanyaga, naweza nikaongeza. Nisije naweza nikaongeza hata 10. Hebu kanyaga.
Mjinga wewe, ulikuwa unachinja mbuzi ukiita jina yangu na kutumia lions. Kumpafu wewe.
Naomba uanze na part 3.
Unajua nilikuwa
Anza part 3. Jana nilikuwa part 1, leo part 2. Bado part 3.
nilikuwa nimeenda kwa choo guys, singeenda na hii kitu ya masikio ndio mnisikie. Hebu semeni sasa, mlikuwa mmesema aje? Hao watu wa kututusi.
Huyu mama alikuwa ananichinjianga kondoo. Akichinja hiyo kondoo anaondoka. Chinedu anaanguka na masufuria huko amesweat. Mimi narudi huku nimeng'ang'ana mia mia hatujang'ara. Kotrido ongeza ile.
Tuma namba Gigi, ni nani nilianza kutuma hela. Tuma namba na majina. Nitumie kwa WhatsApp namba na majina.
Kwanza Gigi, nirudishie pesa yangu yenye nilitolea hiyo ghasia. Unakumbuka nikitoa juu yako?
Imagine hiyo pesa hatuwezi pata.
Unipatie hiyo pesa yangu.
Lakini iwe M-Pesa ya? Iwe M-Pesa.
By the way guys, watu wajui kwamba mimi nimereply Nyako kwa sababu aliomba ni reply. Aliomba reply, that's why nimerudia. Yes, niulize.
Lakini hebu nikuulize. Hebu sema tu, ongea kwanza.
Jana mimi sijatusi Nyako.
Lakini Gigi umemtandika asubuhi wa
Yes, nilikuwa namwambia reality. Aliomba replay, nilikuwa nimempea replay. Na sina chills.
Sijui kama ataweza kuamka.
Sasa mimi Gigi, sasa mimi kani block anategemea mimi nakula kupitia yeye.
Hebu acha nikuambie, huyo mama ako na kinembe mrefu.
Akini block mimi ndo nitakosa chakula. A block hadi mkundu wangu. Kwani kuna shida?
Kwanza huyo mama kwanza nikiimagine kwanza pesa ako wapi jameni?
Naona kwenye nani FYP naona.
Mimi natamani pesa, darling, pesa ya kuje.
Gigi, ngoja niende nikutumia afu nirudi eh. Nashuka. Nakuja sasa hivi.
Ati Masaki alitoroka juu ya harufu. Lakini simuliona hiyo kinembe inakaa nikaa imeganda.
Unaona huyu amesema hii si kweli, sijamtusi, nimemwambia ukweli. Hata Amali nakuja Mombasa unipeleke kwa mganga. Amali panda hapa juu. Hata Amali ananiambia Gigi umeongea ukweli.
Wacha nikuambie kitu Gigi. Unaona Amal, unajua ule Amal watu wanajaribu mtu wote anarabish Amal ni ule mtu alienda akaendea uganga huko.
Ndio huyo Amal.
Mtu hajaendea uganga hizi mrabish. Huyu Amal anasema ukweli. Amal ndio ako na ukweli ya hao magasia wote.
Aki imagine Amal, jana mimi nilitusi mtu. Amal, jana mimi nilitusi mtu.
Yes. Wangeenda kwa Amal. Amal anapeananga ile vizuri.
Huku tu Lola, mambo.
Poa.
You are telling the people the truth. You didn't abuse anyone, my sister.
Thank you.
Amal, mimi nataka dawa. Mimi inaitwa dawa ama uganga, mimi inaitwa nini? Hiyo kitu yenye unapeana, mimi nataka.
Nilipita jana mahali wakasema kwa comment section ati maumbwa walisaidika wameenda.
Amal, mimi nipe, mimi mtu asinilete, mimi nataka uganga. Gigi, nataka uganga.
Mimi nataka uganga kutoka kwa Amal, mimi mtu asinilete.
Ndio uende uchukue uuze. Juu saa hizi mainfluencer wanachukua dawa triple times 3.
Hapana, hapana, mi hebu uliza Gigi. Gigi, mi najua kuuza hizi vitu, mi sijui kuuza. Sasa nitajuaje kuuza?
Lakini Amal, nikuulize tu ukweli Amal, mganga wa kioo, naomba unieleze mganga wa kioo kweli upo kweli kweli? Hiyo si ni Freemason au?
Si kioo, ni kitambaa.
Eh?
Ah,
Ni kitambaa, sio kioo.
But wa kioo ni mganga wa nini?
lakini
Mganga kama vile unavyokuona hapo sasa, naweza kukuona live na uko mbali.
wale Wasukuma, si nasikianga ni Wasukuma tu wa Tanzania ndio walikuwa naona watu kwa vioo.
Ni kitambaa tu cha white, unapatiwa dawa kali, unakunywa.
Na sasa Amal, kweli nataka nikuulize Amal, unajua kusema ukweli, mtu kwenda kwa mganga
Guys, mtaniua siku moja haki ya Mungu TikTok.
Amal, mtu kwenda kwa mganga si vibaya. But mbona uende kwa mganga alafu ukuje utangaze?
Ati
Mtu kwenda kwa mganga si vibaya. Lakini hivi kweli unaenda kwa mganga alafu kinachofanya utangaze ni nini? Masharti au nini inakuwa ngumu?
sikiza, Kidola, hujui hii game inachezwa hapa.
Eh. Eh, wacha ni
Sasa nijue nimeambiwa tu ninyamaze.
Murekodi.
Don ameniambia ninyamaze.
Don gani?
Hebu ongea, kwani Don ndio nani? Kama alienda kwa uganga, si pia sisi tunataka.
Gigidola, si unaongea na Don?
King Don.
Amal, tuambie na hiyo story.
Ah, Don huyu mmoja eh.
Ona nani ako hapa na manager na pea Amal?
Wachana hizo vitu, we tuambie.
Toeni mgeni wangu zero please.
Ebu wacha nipatie mganga Manigan.
Yeah.
We, sahii
Amal.
Ah, mani gani ya nini?
tuko site.
Mani gani ni ya nini?
No, tunakutoa zero, you are special.
Ai,
Wacha- Lazima tutoe
Moderator naomba munimutie Don ama mumblock, tutamwanblock.
haya sasa mganga tuko hapa sisi, mimi nataka kugangwa.
Amal, nakupenda sana.
Hata mimi.
Amal, I love you so much.
Gigidola.
Jesus Christ.
Mchezo gani unachezwa hapa Amal?
Hata mimi nataka uganga.
Gigidola,
Na mpenzi wangu.
unachezwa na mnachezeka.
Ehe, ngoja. Ehe.
Unajua maana ya ubeshi?
Hapana, sijui ubeshi. Nani anajua ehe? Ubeshi, naomba uniambie. Ah, Kochila, thank you.
Yaani nataka nikupatie mfano ndo unielewe.
Okay. Ukipanda juu mute, kwa sababu kupata Amal is not easy.
Uona hapa umekuja kwangu,
Mute. Ehe.
ukija kwangu
Ehe.
uniambie unataka dawa za nyota, dawa za kuchukua hizi uroge comment section wa kutumia magifti upate hela katika maisha yako. Ukishapata zile dawa umezitumia, si ndio?
Ehe.
Tumeelewana mpaka hapo?
Tumeelewana ehe.
Ehe. Unarudi tena unaomba dawa, unadanganya kwamba unapelekea marafiki zako. Sasa zile dawa utakazozichukua wanaenda kuchukua mbeshi.
Ehe.
Wakishachukua mbeshi, ndo waje wakule watu hapa TikTok, wanapeana zile dawa kwa mbeshi, lakini hawakwambii reality ya kutoka mahali wametoka, mahali wameenda kwa uganga wao. Gigidola have many secrets of most of influencers in Nairobi. Na nimesikia uchungu, hata jana nimeingia live, ni Don tu ameniambia Mal tu relax, tutaongea. You don't know everything. Kama unajua Don.
Don mgani? Don, kuna Don King, kuna
Nimekuona saizi na yeye, nimekuona na yeye jii saizi kwa live yake.
mimi.
Ume co-host. Ule anaongea sauti ya bezbezi.
Huyu the Don the King huyu Queen Doreen. Okay.
Huu Don.
Ndo huyo Queen Doreen.
Queen Doreen, okay. Ule maana anaishi kwa gari.
Ah, huyo anaishi kwa gari huyo. Ulikuwa na yeye kwa hapo.
Okay. So what is meaning of mubeshi? Bado sijaelewa hapo.
Mbeshi ni waganga feki.
Okay. Hai ma
Ambao wanakupatia dawa ya kilimacho. Dawa ya kilimacho ukiingia katika trap yake Gigi Dola utatoa pesa zako zote ubaki matako matupu.
Jehova Jire.
Na influencers wameanza kutumia hiyo.
Kwamba unataka kusema kwamba Nyako alienda kwa kini macho.
No, msitoe Amali maneno kwa mdomo.
So na
Anauliza tu itakuwa alipitia kwenye mikono ya kini macho labda ya waongo.
Wacha tu aongee kenye anaongea. Sasa Amal, kweli mganga anakuitisha milioni 2 kweli?
Aya, Amal endelea.
Tunaulizia tu.
Ndio nilikuwa nataka niulize hivyo hivyo.
maana nakwambia ni ubeshi.
Ubeshi, okay.
Hata sasa sikiza, nipe namba yako nitakutumia video nikuonyeshe mfano wa ubeshi,
Ubeshi ni nini? Ubeshi ni nini? Wacha ni mute.
Wacheni kwanza Amal amalize.
nikuonyeshe
Aya, Amal, wacha
wanaweka nyoka feki, wanaweka matunguri pale, lakini dawa yenye wanatumia pale ni dawa ya kilimacho ya adakabra, adakadabra, ya wewe uone ni kweli.
na kumbe ni uongo.
Unakumbuka mchezo wa skuli, mtu anageuza karatasi pesa?
Mazingaombwe.
Yes. Ukitahamaki tu karibia milioni zako nyingi zimeenda. That's why saizi wananipiga vita. They want to take people's money in this platform. Na hiyo ndio kitu jana nimezungumzia na watu kidogo wa influencer wakaniambia, "Mal, keep hii story chini ya maji. Tutazungumza." That's why umeona hiyo story imepotelea hivyo, imenyamaza.
But
Hata Tanzania wako wengi.
Amali, nikuulize kweli.
Unasikia saizi viongelelewa.
Tumekuelewa kweli Amali, ati mimi nimekuja umenipeleka kwa mganga, mganga amenihudumia mimi, ya mimami akakuja, alafu eti mganga anasema siwezi shughulikia ya mimami kwa sababu namshughulikia Gigi Dola. Mganga yupi huyo? Sijaimsikia kitu kama
Hakuna, yes. Sasa umekuja kwa pointi yangu, Gigi Dola.
yeah.
Huwezi kuja kwangu nikusaidie. Kotra yani Mwingira aje animsaidie. Alafu mkikutana huko unauliza, "Ah, ulisaidiwa na nani?" "Ah, mimi nilisaidiwa kwenda kwa Amali akanisaidia." Ah, wewe Gigi Dola uwe na uchungu. Unipigie. Kwa nini umemsaidia Mwingira wewe? Eh? Wewe unajua Mwingira ni adui yangu chini ya maji. Kwa nini unataka kupandisha nyota yake? Sasa muje kwa platform muanze kuitana wachawi. Wewe ni mchawi, wewe ni mchawi, wewe ni mchawi, wewe ni mchawi. Alafu unatafuta mtu mwenye ataita Amal kwa platform amuhoji. Wakati sasa mmenitafutia huyu kama mamake OT, mmenitafutia amenipandisha kama hivi. Nyinyi wawili, wewe na Mwingira na wewe na Gigi Dola, munakuja boom at once. Munasema huyu Amal anaweza kutu set tukajulikana, wacha tumwingilie Amal sisi pamoja. Ndio hii story sieleweke. Ndio pale unakuta Mali Safi aliniita, timu yote walikuwa wakitukanana, wakaigain wakaanza kunitukana mimi mtu mmoja kwa platform ya Mali Safi.
Okay.
Umeelewa hii story venye naenda?
Naelewa.
So, nilipoanza kupiga kelele tangu juzi na jana, nafikiri story zimeanza kushuka. Juu wakizidi mimi nitatoa videos, nitatoa screenshots.
Za
Nikutumia namba yangu, ukinikutumia namba yangu unipe, mimi sitatangaza, ndaona ndatulia.
I won't allow na hiyo huo wabeshi,
nitumie mimi nakupa nakulipa, nitumie mimi nakulipa.
unaona huyo mbeshi wenye wanasema hapa mganga wa manyoka. Mimi huyo mganga wa manyoka nitakupatia ubeshi wake ya kwamba wanachukua tunguri wanaziweka wanaziunganisha na waya zinaenda kwa rumu nyingine.
Ah.
Wewe unaachiwa tunguri hapa, kuna mtu anaingizwa kwa hiyo rumu huko, anaongea kwa ile calabash. Oh, nya mjukuu wangu, sina neno mjukuu, ndio umefika mjukuu wangu. Lakini yule ambaye amewekwa kule ndani anajua stori zako in and out. Gigi Dola. Unakuta jini anaeleza mambo yako yote, kumbe ni yule rafiki mwenye anakujua ndo amegeuka kuwa jini, anaenda kwa rumu ile na ujui.
Umeelewa hii story?
Amali, unaongea ukweli.
Tunakuelewa
Have you now understand what I'm speaking?
very well.
Na hiyo ndio nilisema Charlotte ndio alikuwa mimi nimesema tu ni rafiki. Mimi mtu asiniletee, nimemute.
Okay.
Ndio maana napigwa vita hapa nisijaribu ku reveal what is going on, mama.
Mumeelewa une mtu, for example, wacha nijitumie mimi na Cotrida. Cotrida niko na shida, nimemweleza Cotrida. Cotrida ashajua mambo zangu, ataambia mganga vitu kunihusu. Mganga atakuwa na mtu pale ameshamuelezea vitu zote zenye Cotrida amemwambia, kwa sababu Cotrida ndiye
Sasa huyo court reader ndo anarudi kuwa jini, anaenda huko kwa nani huko kwa
mganga.
Shindwa shindwa kwa tindakio jini, shindwa
Mala hata mara mingi hawasemi jini, wanasema babu.
Lakini nawaambia bado kuna kitu hamtaki hapa
shindwa.
Unatumika kama babu.
kuelewa, mnajaribu kujifunika. Nimewaambia mtu anajua Nyako vizuri na vile ako na pesa ni nani huku mwenye wa karibu for now guys. Hey, mi nimesema tu, nimesema nisha
Unajua mali unajua mambo mengi.
Amanda anajua kitu lakini na yeye huyu nimesema huyu anaitwa nani?
Let nikome.
Nimesema anaitwa nani ule Charlotte, sijui Charlotte. Charlotte ndio ameleta Dennis. Siendi alichukua ile foundation. Charlotte alichukua foundation, sasa yeye ameleta Dennis. Munikome. Nimeenda.
Kweli, kwa sababu hiyo Nyako angemjuaje cha Dennis? Si lazima ameunganishwa na Charlotte.
Nyako anaweza kuwa alikuwa amemjua tu Dennis by the way. Amal, kumbe mambo ni hivi. Alafu Amal tumedanganywa eti Yamimami ameenda kununua nyumba. Nisikie mambo. Ati Yamimami ameenda kununua nyumba ati penye yani mtu unajichomea alafu baadaye unashindwa kitu cha kujifunikia.
Hapo sasa. Gigi, mambo ni mengi.
Sasa we Gigi anunue nyumba wakati hata nyumba yenyewe ya renti amelipiwa.
Unajua story vile tulikuwa tunaambiwa story ya nyumba ya Mimami. Nilikuwa Cotrida, ukiambiwa kitu unakubali ndio uache ule atoe siri yote. Niliambiwa kupendwa raha utatudanganya tutakusikiza. Na ule mwanamke anakujanga hapa na Sudu anatusikiza kila kitu. Unakumbuka tukisema hey nani Karo, unakumbuka tukisema
Gigi Dola mama mgani? Sema watu na majina. Mama ni mama mgani? Sikuna watu hapa hawana majina.
Huyo si alisema
ngoja
Mbilikimo, Mbilikimo.
ngoja
Mbilikimo ni nani? Sema jina. Mbilikimo hakina jina, ni Nyako ama mnasema nani?
ngoja ngoja kwanza Precious niseme.
Eh?
Nilikuwa nataka kusema nini, mbona nimesahau?
Jina lake tuna mimi nina mimba nitatapika.
Mimi sina mimba, mi nitasema tu.
Unakumbuka ile siku maneno ya King wa TikTok iki happen, alafu Cinderella alikuwa hapa akasema Nyako anaweza fungua nini yake. Nini yake. Immediately ya Mimami the following day Nyako alienda kaanza kufungua nini yake ya Mimami. She was here.
yes. Ukweli.
Nakumbuka nikisema time yenye wewe ukipigana na Obina, Oga Obinna akwa na make pesa YouTube. Alikaa kidogo akaingia YouTube.
Yeah.
Anatuwatchingi hapa anachukua advice yetu. Sasa hii ya nyumba, I'm the only person ilikuwa kupenda Rwanda aliongelea hapa. Sasa ameona kimemuramba jana, anasema go Google Vipingo in Mombasa and you see. Venye walisema ati amenunua nyumba Vipingo Mombasa, so ameona kufunikia hiyo. Huyu mwanamke anajua kutushika akili.
Wacha nikuambie, unajua problem ya Nyako ni
Gani Mombasa?
Akili yako wewe Gigi, sio sisi.
kitu moja.
Naam.
Vipingo ipi Mombasa? I can trace, I can nikaweza jua nikijua jina yake kamili, I can know if hata amebuy nyumba.
Roslyn Omolo Odinga.
Otieno.
Wanatekea hapo ni nani? Family friends wengi sana. I can.
But wacha niwaambie ya Mimami, kwa nini mtu kuja ujichomee hivyo alafu unatafuta venye uta clean jina yako na already umeshajichomea?
Gigi hana nyumba, nyumba ni kinembe yake aloibebelea ndo nyumba.
Hapana, Kotrida ako na nyumba, ako na nyumba Kotrida.
Tuachane na
Lakini hiyo nyumba unaona,
Ana nyumba ya ulisi bwana, ambayo ile ni ya kizamani na ni banda kama kibanda cha nani Mchwala. Ana nyumba anaitoa wapi? Nyumba yenyewe tu ya ile ya kukaa amelipiwa.
hapana,
Amelipiwa hadi rent, alikuwa kwenye nani, alikuwa kwenye nini hizo nyumba za nini sijui hizo.
si Kotrida, si nikuambie vile kunaenda. Unaona juu Nyako alienda kwa shelter juu ako na watoto wako less than 18 years, unapewangwa nyumba, unakuwa priority. Akapewa pale, unaona pale mali amepewa inalipiwa na serikali.
We, ngoja kwanza, ngoja kwanza. Ngoja kwanza nimwambie wewe hapa na wewe nani Daisy, unaniambia niachane na Kinembe? Kwani changu kingekopa online saizi asingenichalaza nacho. Tutachalaza, hiyo ni nyimbo ya taifa Kinembe.
Amal, unataka kutuambia siri.
Hiyo ni national anthem.
Amal, toa tu siri. Nikipata pesa
Wacha nitulize hiyo ya shelter, nitakuja nayo baadaye.
Yeah, tunyamaze kwanza, Amala tueleze.
Amal, tueleze.
Eleze.
Amal, nikipata pesa ndakupea.
Umenenepa, umenenepa Amal.
Tuambie kila kitu.
Asante.
Eh,
Unajua mkitaka Amal atuambie vitu lazima tumshike polepole. Amal, you are so beautiful. Eyebrow umechorewa wapi mama?
Kwenda huko.
Umependeza.
pendeza.
Ah, Amal Sonko.
Msicheze mambo.
Itakuwa mume wa sasa hizi am stress.
Amal alifanya harusi, alafu jua Amal anajuana wakubwa wakubwa. Amal, tuambie, toboa siri Amal.
Mwambie nini?
Amal, toboa hiyo siri, tuchafua hali ya hewa my love.
Mimi nitaweza kuonesha, niko na ma screenshot nimeambiwa tu ni lay low, kuna kitu sitakuficha, nitakutumia tu zote.
Amal, mambo ni mengi.
Safi.
Nakwambia the Don atakwambia.
Huyo sijui.
Don, sisi tumtumie Gigi bwana.
Na Amal ama ulipeleka Amal, ulipeleka The Don mahali, mbona nyote imeng'ara siku hizi? Hamjaona The Don, hamjaona Queen Doreen?
Kwani mnamuita Queen Doreen ya?
Namlo.
Si kama mdemi.
Mbona tumenyamaza story?
Mambo ni mengi. Guys, mambo ni mengi na nimekuwa mchungu toka jana.
Mhm.
Niko na screenshots ya kuna watu watatu hapa influencers walikuja kuchukua dawa kwangu last week but one
Ehe.
chupa 25, mwingine akachukua chupa 30.
Mhm.
Wakasema kwamba wanaenda kusaidia marafiki zao.
Hope wamelipia, hope wamelipia already.
Yes, walilipa ya.
Hmm?
So kumbe wanatumia zile dawa. Mimi dawa nauza bei tofauti, wao wanaenda kuuza dawa bei tofauti 45,000 to 50 kwa watu wa nje, mko nje UK, Germany, kupitia mganga feki.
Mhm, mhm, mhm.
Wanachukua hizo dawa wanapeleka mganga feki,
Kutoka kwa wewe mganga original, wanaenda hao wanakuwa waganga feki.
wanapeleka mganga feki, wanaziprice bei mara tatu,
Ehe.
Ama nitakuwa agent wako wa Europe, mimi nitakuwa agent wa Europe.
bei mara tatu. Hizo dawa pale zikifanya kazi, si utamuamini mganga akikuja akikwambia
Ukweli.
Lakini mimi ni agent.
nipatie milioni 1, si utatoa kwa nani Gigidola? So this is the game ya hapa TikTok. Na if I'm lying, watch till the end, you will see.
Ah, ni sawasawa na mimi dawa zinazokuja kutoka Dar es Salaam nazotumiwa nitumiwe hapa nyingi alafu nifanyie biashara.
Kwa mganga feki.
Amal, mimi niko Europe, mimi niko Europe, mimi ndio nitakuwa middle person, nitakuwa nauza madawa haya.
Umeelewa Kotrida?
Hmm?
Sasa nimpatie Kotrida dawa, labda aseme hizi dawa mimi nimechukua kwa Amal, wanatafuta mganga feki ndio waweze kukoni watu pesa triple mara tatu tatu yake juu. Sasa ile dawa ikija ikufae, wewe utamwamini Kotrida, utamwambia Kotrida nipeleke, kwa Kotrida na kupeleka kwa feki, unaliwa pesa sasa, kwa sababu unaamini ile dawa imekusaidia, unataka vitu vingine zaidi.
Okay.
Ndio pale mnaletewa simu za kijinga hapa.
Wanafanya vibaya.
Oh, oh, a very big lie.
Lakini ninavyojua mimi dawa ukigewa na mganga original ukaja ukaenda kuiuza wewe kwa mtu ukamtumia mganga feki, haiwezi kufanya kazi pasipo wewe moyo wako kufunguka na ujue kwamba dawa hii amegewa mtu mwingine kutumia, wewe mwenye dawa ujue, ili uweze kutoa nani.
Sasa sikiza, Kotrida, ni kama vile Hii kofia sinainunua marikiti.
Eh.
Mi nije ukuuzie nikwambie nimetengeneza mimi. Haizi kudhuru. Ila madhara yake ni meme na kuteka wewe akili.
Ya haiwezi kudhuru.
Hii kofia nanunua 200 naja kuuzia 700. Alafu nisikwambie nimeitoa marikiti.
Hiyo ni dhuluma kwanza, hiyo ni dhuluma.
Yeah. Hiyo ndio kitu ambacho kinanikasirisha.
Hiyo ni dhuluma. Ni sio vizuri kwa sababu mimi mwenyewe pia dawa babu akinitumiaga, nikipata mtu ana matatizo kama yangu, nampigiaga simu babu, namwambia babu, dawa yako ninayo ya kutosha, kuna mteja yuko hapa, vipi nimpatie hii dawa, ana shida hii na hii, atanielekeza, chukua dawa fulani mpe, hii hapa atafanya hivi, hii hapa atafanya hivi, sababu matatizo yanatofautiana, lakini dawa ni moja, ili alizie kule roho yake ifunguke, na huyu mwingine matatizo yake afanyeje, yaende vizuri. Ndio kinachotakiwa, hiyo ndio ustaarabu.
Sasa hapa wanataka kunileta mimi chini ndio watu wasijue siri zao. Kikweli hawa ma-influencers wengine wanakuja Mombasa, ni mimi ndo nawashika mkono, mimi ndo nawapatia. Niko na ma-evidence nyingi kwa Twitter. Nitakuonyesha hata message nimetishiwa nikiambiwa nikijaribu kutoa nitapelekwa polisi. Do I care?
Mtumie Gigi bwana, tunywe chai bwana. Mbona za kwako zikija zitawekwa hapa Paluvanja?
Uzuri sina siri ya nje. I'm always open. Hiyo ndio kitu kimeni. Sasa kuna kitu tunaongoja. Nimeambiwa nisubiri leo. Na nafikiri mnaona historia ya waganga imekatika. Unaona watu wamenyamazia kimya. Wengine wameanza kusema yes, wengine wameanza kusema mambo mengine. Story imekatiliziwa kimya, maanake kuna proof mahali nimezituma na wamepanic. Wameniambia nicheze leo nijue leo haitapita. Kutakuwa na suluhisho.
Amal, mimi ni agent wako, mimi ni agent wa Europe. Mimi nimekubali nitakuwa agent wa Europe. Mimi sasa hivi ndio agent wa Amal.
Ba.
Nitabadilisha hata jina.
Don't call me
Ba.
Mimi ni agent wa
guys.
Kuna waganga feki.
Amal. Mimi ni agent wa Amal kuanzia leo wa Europe. Munikome. Hata nitaenda kubadilisha jina.
Ai wewe.
Gigi,
Hii
Amal
kwani ni
naenda kubadilisha jina leo, agent wa Amal wa Europe. Munikome. Dawa tutauza.
Gigi, nikuulize, kwani after mambo ya uganga, kwani amebadilisha, amesema kwenda kwa mganga ama?
hizo dawa.
Amebadilisha ati alikuwa ameenda kununua nyumba.
Nyumba kweli,
Juu
Wewe
wakati alienda
alisikia
sema wewe uende vacation Mombasa uvae
kufuata dawa ili apate FM.
kupenda raha alisema hapa.
buibui.
Kupenda raha alisema nyinyi mnaongea. Wacha mimi namuita Nyanyarukia, nyinyi muite Nyako. Nyanyarukia amekuwa Mombasa, ameenda sijui Mapingo, mimi sijui Mapingo ni wapi. Ameenda amenoko kwa kina minister huko.
Uongo, kupenda rapi aje kuzima rada, uongo.
Gigi, Gigi Dola nitakuuliza.
Tuambiane ukweli, Amal, Mombasa kuna joto. Mombasa unaweza kutembea na buibui the whole day na kuna waka
Kwa ngamia, ngamia.
Yes.
beach, unaenda na buibui beach, uongo.
Na unajua mtu yoyote mwenye anajifunga
Beach uende na buibui beach, uongo.
Sasa
anajifunga mpaka Rajabu, inamaanisha
Ah,
mnajaribu kusema kupendwa, mnajaribu kusema kupendwa raha amedanganya manini?
huyo mtu ni mwizi.
kupenda rapia ni uongo.
Amedanganya peupe pakawa paisha. Wacha nipigie hapa.
Eh, hakuna mambo ya nyumba.
Na kama kweli alikuwa huko, mbona basi ajifunike sura? Mbona ajifiche na ako kwa nchi yake?
Wacheni niwaambie venye alikuwa amesema. Hiyo video niko nayo. Eti amesimama hivi.
Ndiyo, nani Jesus.
Guys, alisema hivi, guys, na wachanganya na mwende mkuku muangalie Papingo.
Hey, Jesus.
Mniambie. Ni uongo. Anakuwa hapa kwa live yetu anasikiza.
Munikome.
Friji amechukua deni.
Nani ako
Watu walichanga pesa ya friji, amechukua deni friji 600 amepeleka kwa waganga. Alafu anatuambia tumdanganya fake.
kwanza fridge amechukua Media Max.
Ama jana mimi nimetusi nani? I was saying what they say.
Fridge imetoka Media Max. Fridge imetoka Media Max. Fridge imetoka Media Max. Nawaambia.
Na Nyako aliniomba nifanye replay, nimempea replay asubuhi na mngojea.
Muogope Mungu saa zingine. Saa zingine hadi unafaa umuogope Mungu. Kitu kama hiyo huwezi kukuja ukasema unabadilisha maneno. Wajua nini? Wajua hata kama mimi nasema hata kama alikuwa hataki marelatifu wake ajue. Wewe unaenda unatembea tu, ni freedom yako, unatembea unarudi, lakini ulijitanda kutoka juu mpaka chini, unaenda mpaka hotelini unajitanda maskini. Hata Waarabu waga wanajitanda, ikifika hotelini wanachukua ile kitu wanaeka juu na wanakula vizuri. Wewe unainua hivi ukiweka kwa mdomo, hakuna kitu yenye ati sijui nini ati kununua hoteli nini nyumba.
Nyako naye angeulizaga watu hapa online, watu wachawi tuko wengi tu.
Mimi nimekataa hiyo. Tunajua Mombasa, mimi nakaa Mombasa kuna joto.
Mtu ambaye ametoka kwa shelter, si ati namdisrespect. Mtu ametoka kwa shelter 6 months ago ama 3 months ago.
Instead ya shukuru Mungu unaenda kwa waganga alafu wanatudanganya hapa. Mi inaniuma sana. Instead wewe ulikuwa unalia unaambia Mungu, nipe nyumba, nipe nyumba. Mungu amekupa nyumba. Instead useme God thank you. Umenipa nyumba pale ninakaa, alafu unaenda kwa waganga alafu unakuja kutudanganya nyoo. Hakuna Mombasa buibui beach. Hata Wasomali wanaogelea na dera, wacha nikwambie.
Na hiyo joto.
Wasomali wanaogelea na madera.
Hebu niulize Amal, Amal, ni wapi huko watu wananunua manyumba na waendi na manini, wanaenda ati huwezi acha hivi.
Hati unajitanda.
Nyako akanunua nyumba huko, ina maana mimi nanunua
Hey, watu si wajinga.
Nyako amepewa nyumba na City Council.
Kenya mzima. Nyako anatoa pia akili ya kununua nyumba hii.
Hajapewa nyumba na Mungu, amepewa nyumba na City Council, na nyinyi muache kuweka Mungu mpaka mahali haiwezekani.
Hebu niambie Eve, hebu ni at me, Eve at me my love, Eve at me.
Ai,
Ati msupa yasema alikuwa ameenda Mombasa ati kununua nyumba.
Kidola, Kidola unanitoka.
Yeah, hivyo ndio msupa, hivyo ndio amesema cause anataka kukava story ya mganga imechoma.
Surely.
Story ya mganga imechoma.
pana ni, unajua nini?
Oh, Eve, thank
Sasa
Nyako alikuja na hiyo Nyako alikuja na hiyo,
you. Eve, nitumie manigani moja. God bless you.
ni vile alikuja
Mboka ijaivana.
niulize sasa huyo mganga mwenye alituonyesha namba yake na akimpiga piga mateke alienda wa?
Eti nikirudi, ninarudi. Mimi Amal nakuja huko, Amal nipeleke kwa mganga, nitapiga hata mimi I'm coming.
Ebu wacha nikuambie kitu. Kama kuna kitu Nyako angeendea ni ile kuweka Roso, kuweka Masaki. Nyako hata ana mwanaume mpaka ule pilot mwitu alienda, si atafute mume kwanza.
Pilot mwitu.
Yes, ile pilot mwitu alienda sijui Masaki akaenda sijui Roso akaenda Big Daddy ndio huyo Colors.
Ah, ye, nadhani ni content lakini amejaribia. Hata aseme nini ashachoma, ashachoma.
Precious, nikwambie nini? Precious, nikwambie nini? Wacha tu nikwambie ukweli. Ona Amal, niambie Roso anakuaje jini? Mtu mwenye alikupea 200 lions anakuaje jini? Eti alifika huko, eti sauti ya Roso ndio ilikuwa inaongea.
Nyako is an ungrateful fool.
Si ndo mabeshi.
How?
So Roso alikuwa Roso ni jini, so
Ati ni content. Hakuna content ya uganga. Hiyo hakuna, hiyo ni kujichomea.
Anayeko ni pia ni Anayeko pia ni jini ama Meru Priti ni jini.
Ah, sio ujinga.
Juu kama wale watu wote walimpea ni jini, Anayeko ni jini, Anayeko ni
Lakini Nyako amechoma.
Anataka kufuta jina Gigi, tuambiane tu ukweli.
jini.
Hakuna mambo ya content ya uganga.
Kwanza hiyo story ya nyumba. Endeni kwa sijui data collection ama nani na mposting every day. Story ya nyumba alisikia.
Ati anataka kununua nyumba.
Wacha nipigie kupendwa raha kuja hapa.
Jesus.
Gigi,
Kwani ukaenda sasa?
Gigi,
Mi
Naam.
nauliza Gigi swali. Kwani Mombasa watu waga wanauliwa?
Daisy Ba nataka kuuliza kitu.
Kama unaenda Mombasa, si unaenda freestyle, unavaa vitu vyako, unatembea freestyle. Ni nini ujitanda tu unaenda kutafuta nyumba umejitanda?
Kwani Nyako anaweza vaa nini kama
Kama Amali naye pia wewe ongea, tunka sote huko.
Nyako anavanga sale, anavaa sale za Zara, anavaa sale za Zara, vitu za sale za Zara, hiyo ghasia.
Ah.
Gigi.
Yes.
Leo tumekuja na
Yes, nisema msupa.
Yes, Msupa.
Sasa Daisy,
Yes, my boss.
kidogo tu, hata sina ubaya. Precious, aki uko na bitterness na Nyako, vitu zingine wacha kudanganyana. Nyumba yenye anaishi si ya Stadt. Hata kama umpendi, nimeona bitterness in you, but wacha kudanganyana. Kama Amala amesema mambo ya uganga, Kotrid, hao watu wote wanaongea juu ya nini, wacha kuingia tu personal about bwana yake ama vitu zingine. Wacha tu kumtusi na kudanganyana. Nyumba yenye anaishi si ya Stadt. Ich lebe auch in Deutschland, ich kenne alles. Hata kama umpendi, wacha kukua that too much of bitterness. Tukiongea tu ukweli, wacha tu mchambe, hata yeye anachambananga, but tusichambane na uongo.
Tuendelee Gigi, amesikia Precious. Precious, usitaje mabwana, usitaje nini, sisi tuko kwa mambo na Mombasa.
Hapana, pole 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 pole, muniambie, sikuwa nilikuwa nimetoa kitu kwa masikio, nilikuwa kwa choo.
Sisi tuko kwa waganga, hata kama Nyako anasema nini, amejiharibia, hakuna kitu yenye anaficha uchi.
Mmesema nini? Muniambie, mmesema
Uende ukatafute nyumba ukose kwa freestyle. Amali, tuambiane ukweli, wewe Mungu amekuinua, unaenda kutafuta nyumba ujifiche. Kwanza utasikia raha, utafurahikia mtu wangu, unaenda kununua nyumba. Mungu ameniinua nimpata pesa, naenda kununua nyumba.
lakini
Ati nijitande juu ati naenda kutafuta nyumba ati nitarogwa. Subutu, nani atakuroga?
aki Jesus, kwani tena kumeenda aje hapa?
Nani? Hiyo ni siri yako umejiwekea, ile unazunguka tu.
Sijapoa
Lakini ati unakuja baadaye unasema ati nilikuwa ninaenda kununua nyumba. Hiyo naye tumuogope Mungu maskini.
hapa,
Mungu naye tumuogope.
lakini mumenitaja sikukuwa hapa, mmesema nini? Mi sikuwa, nilikuwa nimeenda kwa show.
Wewe pia Precious pia utatuletea zako na wewe.
Ah,
Hapana, pole pole, lazima
nimesema uache uongo. Nyumba ya Nyako si ya Stadt, nyumba yake ni yale Einsel nini ya Famita, si ya Stadt. So wacha tu kudanganyana.
Ongea kizungu, si kila mtu wa Kujerumani sema kizungu.
Ah, si hata ulikuwa unaongea nyumba yake si ya City Council venye unasema, wacha kudanganya, ongea tu ukweli.
Hapana,
Hata kama unamchukia, wacha uongo.
wacha nikuambie kitu. Hapana, wacha nikuambie kitu moja. Kuna zile vitu nyinyi mnataka kusema uongo.
Hapa sisi tunaongea uongo, tunaongeza na chumvi, tunaongeza na viberiti. Hatutaki kujua cha ukweli cha uongo. Yaani hapa sisi tunakanyaga. Ukikanyaga uchagui tusi,
Kodi hata
But
unaongeza
waongee
nafaa kusema ukweli.
chochote kile na chumvi na pilipili, kwani ni kesho?
yako tumalize. Bora tutusi mtu.
But
Precious, wewe ndo unatusi mtu, si tusi mtu Precious.
Wewe unatusi
mimi
Wewe
watu.
sijatusi mtu, sijatusi mtu, sijatusi mtu.
unatusi mtu, usitusi mtu. Bora tutusi mtu.
Nimetusi nani? Nimetusi nani sasa?
Mchambe tu lakini usimtusi.
Mi sijataja Nyako.
Sijamtusi.
Fika kwa Nyako, mimi hadi kutukana natukana. Kwa Nyako, mimi naongea chochote hadi tusi.
Ah, Kotrida, we ni adui wa Nyako, tunakujua kwanza kitambo.
Lakini hebu niwaulize, sijatusi mtu, but hebu niwaambie kitu moja.
Niji.
Hiyo kitu umesema ati hiyo nyumba amepata aje? Because I want to ask the question. Ati amepata hiyo nyumba juu si ya serikali, ni ya
Sasa Precious na Precious
wacha nikuambie uwe no uwe
Hiyo nyumba Nyako anaishi si ya Stadt, wacha uongo pia wewe. Wewe unakaa
wacha hapana, wacha nikuulize, you don't work, you cannot rent a house. Unajua ukienda kutafuta nyumba urent, you go with your pay slip na contract ya job. Alienda na gani? Hii ni nyumba ya serikali. What the fuck are you? Kwa nini mnaonaga kama watu ni wajinga?
wajuaje kama kwenda nayo wewe? Wewe wajuaje kama kwenda nayo? Ulikuwa unataka kuonyeshe ndio hii ameenda nayo na hiyo Precious.
Ndio nimeuliza,
Ulikuwa unataka kuonyeshe ndio hii ameenda nayo.
mtu amesema si ile nyumba ya serikali, but ni nyumba ya
Nyako was working. Ni nini Nyako?
Hiyo siri yake, kama alienda nayo akwenda nayo, hiyo siri yake.
nani? Siri gani? Hakuna siri huku Ulaya, huku Ulaya, huku Ulaya, huku hakuna huku Ulaya hakunanga siri.
Sisi tuko kwa waganga. Kama hiyo nyumba alitafuta hiyo mpango wake.
It's either this or that. Kuna vile utasema you cannot get a house kama
Hakuna haki wewe. Wewe unaishi Ulaya gani yenye si ati
Sasa ulikuwa unataka kuonyesha private documents zake
when you don't work.
Daisy.
ama juu hata wewe pia.
Nyumba ni ya serikali, mpende msipende.
Turudini kwa uganga.
Tuendeleeni na kitu tunasema.
Yes, that's a fact. Nyinyi mnakujanga hapa kusema vitu zingine. Unajua hao wajinga wanaongea.
Wewe unajuaje hapo anafanya kazi? Wewe uko tu kwa private life yake.
What the fuck? What the fuck are you talking about?
Mbona mi nashuka?
Are you sick? Are you sick? Are you sick?
Yes, I am.
Alikuwa anafanya kazi kwa mama yako basi.
Msupa, msupa, hivi vitu vyote naongea mwenyewe kwenye online hapa, naongea mwenyewe, kwa sisi tunavitoa wapi?
Precious, usinitusi na mama yangu. Mimi sijakutusi na mama yako.
Ndio nimekuambia nitakutusi jujue ni mjinga.
Mimi nashuka, nimeamua nishuke.
Unasema anakuja hapa anasema hafanyi kazi.
Kanyaga Precious, twende nalo, sisi hatuchagui tusi bwana. Ah, kwani ni kesho?
Hafanyi kazi hii umbwa anakuja hapa kutuambia Nyako anaendaga kazi wapi? Nyinyi mnachezeanga watu.
Guys, nashuka.
Usishuke Amari, Amari. Nataka nikuconnect na mtu wa Tanzania, huyo ni anajua dawa kweli kweli, mshirikiane. Ni dawa kweli kweli za mimba, za kurudisha uke kuwa mdogo kama bikira, za nyota, za kesi, za kila kitu. Nashangaa Nyako amefunga ndege mpaka na mabaibui yamechomeka na jua, ashindwa kunitafuta hata mimi nimconnect Tanzania. Wanamtumia direct zinakuja Germany anafanyia kazi. Jamani, mmepoteza mpaka 2 million. Kazi wa kwangu mimi ni cheap, very cheap. Ha, mganga gani 2 million? Mimi ya kwangu ukimtumia euro 200 anapiga tena nakuletea yani anakuwekea na gunia zima la dawa. Wewe unaenda kutoa 2 million.
Huyo mganga kweli ndo anasema kiini macho hapa Amati. Nimekubali. Twende nalo tukanyage. Mimi nakanyage. Kwanza dawa bora nikiwa nayo nisimpe Nyako, nimpe mtu mwingine. Njoeni mchukue dawa za nyota na za kesi. Kurudisha uchi uwe mdogo kama bikira. Mmetombeka huko, mmepanuliwa vitasa vyote vimetoka na malinda yote yametoka ya mkondoni mpaka ya nani. Mimi mganga wangu anakurudisha kinakuwa kidogo kinabana. Mbona kama haijasimama vizuri haingii? Kwani ni kesho. Ukitaka ndoa utaolewa, ukitaka kukaa kwenye ndoa utaolewa, kukaa na bwana atakaa tena, hata kazini hataenda, kuangalie wewe tu. Yaani unachotaka wewe. Mtu unaenda kula 2 million.
Huku ukichukua mic.
Lakini mwambie Daisy naye akome hapa Ulaya, it's either you have a job, you sign contract, hakuna ile ya Kenya unaendanga na kitu.
Mimi siingilii mambo ya Ulaya, juu mimi sijui mambo ya Ulaya, tafadhali control nani of Precious.
Ndio nimekuambia, but then if you don't know, don't talk rubbish, don't talk rubbish when you don't know
So hapo kwa Ulaya siwezi kuongea. Nani ameongea
Precious, kanyaga huyu
anything.
rubbish?
Don't talk
Nyako, kanyaga
Sasa ikiwa tusimami na wewe ndo
rubbish then.
Nyako, twende nalo.
unasema tunaongea rubbish.
Yes, don't talk rubbish. Don't talk rubbish, motherfucking idiot.
Tusikanyagane wenyewe kwa wenyewe, tumkanyage huyu ibilisi, ibilisi aliyopita. Yule ibilisi pimbi wa mwisho, mfupi kama mavi ya
Sasa ibilisi ni nani tena huku?
si mavi ya asubuhi, wewe mjui mbilikimo.
Oh, huyo Nyako si ndio huyu nani agent wa Daisy Garcia atakuja kusema hapa ati lazima ukuwe na nyumba, lazima ukuwe na kitu.
Precious, wewe utaacha matako matako wewe, utaacha umatako matako wewe.
Garcia, huku upati nyumba kama Kenya.
We Precious utaacha umatako matako. Agency wangu ulimuona akikuwa agency wangu wewe.
Matako ya mama yako uombo wa koko.
Hii sisi tunapata 3, tunafanya pati 3, mnaanza kukanyagana wenyewe kwa wenyewe.
Utaacha umatako matako wewe.
Mchawi wa Nyako amefanya kazi.
Hey, angalia huyu mwanamke ati agency wa Daisy. Nyofo nyofo.
Gigi wameanza kucharazana wenyewe kwa wenyewe.
Ndakuchimba matako wewe.
Sisi tunaenda pati 3, wenyewe wanacharazana. Amalisongo, fanya mtumie hizo message Gigi hapa, tunatoa hela ya supu. Fanya mtumie Gigi hapo.
Kwani Gigi nani ananidrop hapa?
Angusha, nani anaangusha Precious?
Nani ananidrop kwako Gigi?
Nani anaangusha Precious? Mtu asiangushwe.
Ni mimi nimemwangusha kwangu, asitusi wazazi, awatusiane na
Ndio nimekuambia
Usimwangushe. Sasa wewe ndio
wazazi,
ni wewe tutakuangusha wewe Nsupu.
Usimwangushe.
Guys,
asitusi wazazi,
Hakuna mtu hapa, si kwako, hapa ni kwa Kiki.
guys, mwenye ametusi Precious na wazazi, mwenye ametusi Precious na wazazi ni Daisy.
Yes.
tusiane na wazazi.
Yes. Yes.
Daisy, tuache kutusiana na wazazi.
Yes, ananitusi na wazazi alafu mimi amtaki niseme kitu.
Daisy, usitusi mama ya mtu tena.
Mimi unikuti nikimtukana mtu, namtukana mtu mmoja kwenye huu mtandao mmoja tu.
Yani mganga wa Nyako anafanya kazi, Gigi hauna bahati.
Lakini niwaulize,
Nimekwambia mimi.
Hebu muache
Ameamua
geukiana
Kuki Heaven aongee basi.
kukuchanganya. Eh?
Mganga Nyako anafanya kazi na kukupiganisha na watu wako chini.
Tuachaneni na hizo story.
Hapana.
Anionea Gigi, sijataja mzazi.
Wewe umesema matako, umesema.
Ameniambia ati nimesema matako yake, si ndio? Nimesema matako yake. Nimwambia wewe una matako matako, sijataja mzazi Gigi.
Sasa nyinyi wakosi
Dave,
Siwezi.
Waswahili akili
unajua mimi ni mod, nitakushukisha na sijakushukisha.
Yeye ameniambia ati Nyako ni ajenti wangu, nikamwambia ni ajenti wangu matako.
Haya, tuachane.
Daisy, tatizo una sauti
Umesema
Haya, haya,
Sijataja mzazi Precious, ni
ndogo, una sauti ndogo,
haya, haya.
wewe hiyo pombe yako mimi siwezi
uwezani na hivi vita.
Haya, Daisy,
kukutajia mzazi,
tinted comma.
Daisy, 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 tuachaneni na hizo vitu.
ninakukanyaga wewe.
Tuachaneni na hizo vitu. Ngoja kwanza.
Daisy hawezani na vita.
Haya, Kuki ulikuwa unasema nini?
Tumeacha vita.
nilikuwa nauliza mbona wanageukana na walikuwa wanachamba mtu mmoja?
Mimi nashangaa ni Nyako, uchawi umetugeukia, nyoka ametumwa, shindwa.
Basi si
Ha! Ndo nini? Yeye ashindwa kulala usiku na sisi tukae hapa tunagombana wenyewe kwa wenyewe. Unajua Nyako siku hizi halali usiku, anaogopa, amevunja kioo cha mganga.
Hebu mmesikia story ya Kawera? Mnachanga mchangi.
Na wewe nao unatuletea mambo ya foundation tena.
Kotrida, lazima tuongelee hii mambo. Amali, unasemaje kwa hii issue ya Kawera?
Si nimekuambia tuendelee kukanyaga part 3 na kulipa mshahara. Ai.
Kai, Kotrida, Nyako alikufanyia nini?
Kwani nikuulize Gigi Dola, amekukanyaga Gigi Dola?
Wewe charaza part 3, acha kujua amenifanyia nini.
Juu hata wewe pia hatukuelewi. Kwani Nyako amekukanyaga ama?
Nani anauliza swali?
Ona, tukiongelea story ya Nyako, mnageukiana nyinyi wenyewe, mna Mnatusiana. Daisy tena amepigwa chini.
Huyu Daisy kweli ni agent. Sasa hivi naamini Daisy ni agent wa Nyako. Kwa nini ananigeukia mimi ananiambia kwani ni nini? Kwani niko mahakamani niulizwe ni amenifanyia nini?
Daisy ako wapi?
Kashushwa sijui.
Mbona nachanganyikiwa?
Namtafuta hata ndio
Huyu Kuki ana akili gani hapa juu? Mshukishe.
Huyu ni Daisy.
Kila mahali akienda yuko up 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 up. Kwani hawezi lala kwa Baba Makende huko chini atulie? Up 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 24/7.
Eh, Daisy koma, tuko kwa Nyako saa hii.
We, mwache Kuki.
Ah, lakini okay. We huyu Kuki hapendi kukaa chini. Yuko akiingia kwa live up up ni kama makende inamuwasha. Hawezi tulia kwa comment.
Sasa si yuko kwenye matangazo, biashara matangazo.
Daisy, Daisy, Daisy nakuleta hapo usijali.
Shida baba.
Daisy nakuleta hapo usijali. Si ati nimekaa tu hapo nakuleta hapo.
Daisy yupi, mimi ama huyu mwingine?
Huu mwingine kaa tu hapo, si tuko na Daisy wawili, naongea na huu mwingine. Aendelea kuongea.
Huyu Daisy mwingine akae chini, sauti yake ni ndogo.
Pole, huyu Daisy mwingine pole. Lakini huyu Kuki jamani anasumbua kila mahali live na hana hata comment, haizi hakuna mamake tulia pale.
Namshukia Gigi. Naweza shukia Daisy umpandishe.
Yaani Kuki huyu hana hata information ya kupeana kwa ila TikTok. Yuko tu up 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 up. Yaani kuma inamuwasha, nipandishe.
Mmekuja hapa mmepoesha chai, tukopo na part 3 iendelee, mmepoesha.
Kwani hatuhusu akina Godrida na sijui nani akina sijui nani na nani Daisy my namesake.
Eti we Daisy, umewahi kuona mtu anauza 20 euro kinembe akajenga nyumba?
Daisy ashuke huko chini kwanza. Tuendeleeni, tuendeleeni guys.
Contrida, mimi si agent wa mtu. Mimi ninamuuliza huyu Gigi kwani ankanyagwa leo ama bado hajajibu swali.
Ah, basi mi masikio yangu ndo mabovu.
Ah, nyinyi mnanishikisha shikisha tu hapa.
Nimelogwa.
Gigi unkanyagwa ama tuelewelewi.
Tatizo sauti yako wewe si ya vita, sauti yako si
Wewe nani Gigi Dola, Gigi Dola, Gigi, hebu niweke moderator huyu ni kumangana
Wewe Daisy, wacha nikuweke moderator. Mimi nimechoka.
Weka.
ananiangusha.
Niko kwa call ya business,
Kwani namjua?
Aki kuna mtu
Unaniangusha kama
niko
anaangusha watu ama ni jamii mami, kwani umepiga mbili tatu unatuweka chini leo?
nani wewe my friend? Hey, Gigi Dola. Hey, nimeshtuka naangushwa nasema eh?
Naam.
Simjui.
3. Mimi naona vitu hata viende Gigi.
Mimi kwa mwingine anaangusha moderator sijui nani huyu Yami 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 Yami, kwani nimekujua?
Ah.
Unaniangusha kwa nini? Musa kwanza Daisy akae huko chini wewe kuma. Mimi nakujua.
We yami yami zobu zobu, unasema yami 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 yami, anakushukisha.
Leave me alone my friend. Me I don't know you.
You don't know me, you don't know yami yami.
Unashukisha kwa nini? Contrida nikome. Yami Yami. I don't hate you, I don't know you.
Utaangusha na kinembe kipasuke kama cha Nyako, shauri yako.
Kaibu ngoja ni mute. Lakini ulikoa anikome. Ah.
Kwani yami yami ameenda?
Mimi simjui. Aniangusha. Mimi mwenyewe sina moderation. Sure.
Yami yami nani kakushusha?
Moto hiyo ingine, sasa nimechukua hiyo ingine.
Ah, okay.
Mimi simjui. Ananiangusha kama nani?
Sasa wewe unakuja kupoesha chai.
Yami Yami mbona unaniangusha?
Su mute hapo basi catch up.
Kwani anihusu mbona uni drop wewe nani akwambia uni drop? Mimi sikujui. Mimi sina
Mimi hata
Kwani
shida na wewe. Mbona uni drop?
sikujui Daisy, sikujui
unacholalamika Daisy, kinembe yako imepasuka ulivyoshukishwa, kinembe imepasuka.
Lakini mbona uni drop wewe nawe?
na tubishani tuko kwa mjadala
Kwani mbona drop wewe?
Nimemwona shemeji jamani, mbona unamkaba na nishamuona
ingine. Wewe unakuja kupoesha chai.
Mimi sipendi ku drop hiyo.
shemeji.
Drop gani
Haya
Hebu tuone Malisongo.
nawe?
basi tuendelee na chai.
Chai yenyewe ilikuwa imepoeka.
Ni
Wewe ndio
Lakini
nyinyi hapo mmekuja
umepoesha Daisy.
usinishukishe mimi mwenyewe sijui.
kupozesha chai, nikopo chai moto hapa.
Lakini yenyewe chai ilikuwa imetulia before nipande.
Si unijui, endelea kunijibu. Kwani Gigi umekanyagwa?
Wewe Daisy
Shemeji yuko uchi.
Before nipande chai ilikuwa
koma.
Amalisongo.
imepotea.
Hapana,
Dola
Shemeji alikopo
wewe
rudi.
uchi eti.
umepoesha.
Gigi rudi hapa. Gigi come back.
Amalisongo, shemeji alikopo uchi ameonekana.
Wacha nikwambie before
Ah ah, anatoka huko chini huko na tamusi ya chai.
Contrida, wacha
Wewe umeandika eti
Cotilda, hebu chukua
nikwambie
shemeji yuko uchi.
mic tuendelee.
before chai
Unaona ni stairs hii.
Ah.
ya yami before chai ipoe ya nilikuwa mimi ninasikia watu wakiongea vitu zingine. Ndio kwa sababu nikapanda. Juu chai ilikuwa imepoa.
Ah, umefuata dawa ya kurudisha uchi kuwa bikira.
Na Gigi mwenyewe ako busy.
Daisy, umepanda kipindi kunaongeleka dawa za kurudisha bikira, umefuatia dawa za bikira?
Kwani anihusu? My friend anachukua hivi ile inaitwaje? Ile lemon niweke kwa kuma itulie.
Achana na malemon, nyinyi mnaharibu kuma zitachanika.
Inarudi bikira.
Sio lemon, dawa za kurudisha kuma kuwa ndogo.
Lakini narudi.
Ndio umefuatia hiyo, umefuatia nini? Sio lemon wala sio masari, sio manini.
Nafuata hiyo lazima ipungue. Baby lazima ipungue. Hebu tupandishe huyu mwenye alikuwa anatupea advice.
Nancy anasema muapo. Hebu panda Nancy.
Nancy ndio Sanzara ndio huyo.
Na alafu make sure amesaidia huyu Kuki jukumu yake imepanuka, haina si big deal. Mwambie
Nitamsaidia Kuki, njoo box, njoo inbox.
yuko hapa big screen, mwambie amsaidie, jukumu imepanuka.
Contrida,
Yami
hiyo dawa inatoka shilingi ngapi?
Ni hela ndogo sana, si kama unakuja inbox, njoo inbox, zinakuja mwezi wa 10, inatumwa begi zima.
Huenda hata pia mimi nimechanika. Hivi uko wapi? Niko natokea Tanga, uko wapi?
Ah, mimi niko German lakini dawa zinatokea Nyasa.
Ngoja Contrida, vile nilikuwa nasuta Nancy ameniambia Daisy koma, unkuja kunsuta ama
Aya, sawa.
Dawa zinatokea Nyasa, Lake Nyasa.
Wala hata we Daisy, Daisy ni
hata network hana.
Daisy, tafadhali sema Daisy yupi? Kuna Daisy ya Nyanji na kuna Daisy Ande.
Nancy, uko
Nani Gigi?
Hatunaendelea halo nani?
Tanga umeshindwa kwenda Handeni kule, mbona kuna dawa nyingi
Gigi, Gigi Dola, my
Naam,
Handeni, hujaweza kwenda?
love.
naam.
Nipe moderation, nipe moderation, mi sipendi juu watu wananitukana.
Nancy,
Watani block sasa hivi.
abe,
Mungu anataka kuniweka chini Gigi walai.
hujaenda Handeni, mbona Handeni kuna dawa nyingi sana kule?
wacha nikufuate inbox nitakueleza.
Aya.
Precious.
Si utujibu naye Gigi, ulikanyagwa asubuhi ama juu hata tukuelewi.
Huyu Malis unataka mzungu.
Mimi sijui kama nimekanyagwa, kwani
Hebu niulize
Kama unataka
nimekanyagwa?
Gigi.
kufunga mzungu huyo mpe limbwata, mpe limbwata.
Gigi niulize, nimefungua kamera, nimefungua.
Wewe ndio utakuwa na sauti peke
Precious
Wanasema
yako.
ongea mama
nini?
Connect naye.
Precious. Ground ni yako, ongea 24/7 kwani iko nini?
Ah, lakini kwanza huyu simu nipatie moderation huyu Daisy Ayanji sijui Anyanji aende huko kwa nyako akapige kelele.
Ongea. We koma, ni nini Precious ameishinda nini
Nyinyi mbona mwenzenu
Hebu kwanza
kidogo?
nawasaidia watu hapa chini section anauliza maswali, nyinyi mnanipigia makelele, nataka
nipatie moderation nishukishe hii ghasia.
Hamwezi fanya hata job.
niwadirect huku kwa mganga.
Unaona vile Precious vile yuko.
Aki huyu Ayanji huyu Daisy Ayaji sijui Ayanji. Mimi nitamshukisha.
Imagine Daisy, unajua Precious, Daisy anataka tuchambe nyako kama ujui.
Oh, okay. Basi wewe ni twin yangu sasa tuchambe nyako basi. Si unajua hello. Hey, basi tuko hapa. Sasa tutachamba hiyo ghasia.
Daisy, thank you.
Basi hiyo mbili kimo tunataka kuichamba sasa Daisy.
Yaki nyingi.
Sasa niambie sweetheart. Daisy, unataka tuchambe ghasia hiyo? Acha tuchambe hiyo mama wa shelter.
Okay, fine, mnayotaka mtume inbox. Ila sijui kumloga mtu kwa kiwete, siwezi. Dawa tu za kawaida
Sasa tena kuroga tena na
Mwambie dada.
Wewe Precious nikome. Kwani tunajuana mimi na wewe? Mbona unaambia unishukishe? Kwani nimekujua?
hapana, hapana Daisy, sisemi wewe, sisemi wewe.
Hebu nikome, wewe pigana vita zako.
Nilikuwa nasema huyu Daisy mwingine.
My friend, I'm not interested in that vita.
German
Daisy, nilikuwa nasema huyu Daisy mwingine.
wanakaa mafietu.
Ai.
Sema huyu mwingine mimi simjui, unasema ande.
Gigi usije German, nenda nchi yoyote lakini si German.
Wewe nani Daisy Ayande sijui, hebu ngoja niangalie.
Angalia Days kashalewa asubuhi asubuhi.
Huyu nani?
Daisy, ngojeni kwanza. Daisy naenda kwa sijatumia Kuki na Daisy na Nancy kidogo kidogo tu.
Yeah. Guys,
Daisy Ayanji na Daisy Ande. Nikome, please go.
nasema unajua Daisy wewe ni best yangu, lakini nasema hii ya Yaji sijui Ayanji Anyanji sijui that thing hiyo kitu yaeleweki ndio ile kitu sipendi.
Ah, Ayanji, okay, sawa.
Okay, nitalipia back my dear, don't worry. Natumia simu moja.
Lakini muache kwanza niende kwa
Unauza dawa ya nini?
Mimi na dawa zinakuja mwezi wa 10. Nilishatumiwa zingine na sasa hivi
Hebu nyinyi wachane.
Nauza dawa ya kuma.
I swear you guys are stupid.
Tangu lini Contrida ukaanza kuuza dawa ya kuma? Na wewe pia utatuchanganya. Hati anauza dawa kuma ndani.
Haki ya Mungu niko serious, niko serious kweli, niko serious.
Ah, hii ni shida sasa hii.
Kuma inarudi inakuwa sio kama bikira naziba, inarudi inakuwa ndogo inabana.
Daisy, wacha kuharibia mwenzako kazi yake.
Hey.
Hao.
Cotrida, unajua ukianza hiyo biashara huku utapata wateja wengi.
Kuma, ngoja niwaambieni dawa ambazo mtu wangu anazo. Ngoja nikwambie dawa mtu wangu ambaye mimi nimesaidika na ndio maana naambia watu wengine wasaidike. Si kuloga, halogi mtu kumweka makende yatoke nje, kumloga mtu awe kiwete, no.
Sisi hatupendi uganga na wewe tukome. Tukome, hatutaki uganga.
Pressure, hebu tuliza kiturize kwanza iko pressure na
Hatutaki uganga na wewe tukome. Hatutaki uganga na wewe tukome sisi.
hata wewe naweza nikakupa dawa umfanyie bwana yako akatulia hapo, unamwelekeza, ukimwomba hela yoyote kiasi chochote anakupa wewe tu.
Ah, dawa ya kushika mume, unamaanisha dawa ya kushika mume?
Kushika mume, kurudisha kuma kuwa ndogo, Mambo ya kesi, kama una kesi unashinda.
Lakini kumaga inarudi ndogo Contrida. Kwani si kumaga na joge ukidinywa baadaye inarudi tu ndogo tu baadaye.
Ah, we nani kakudanganya?
Kuma hivyo inarudi ndogo. Kwani unataka irudi ndogo aje? Unataka irudi virginity?
Kakudanganya nani? Makuma mengine yako kama bakuli, yamekuwa ameshakubiwa, yamekuwa kama bakuli.
Kumaga inarudi ndogo Contrida. Aga ukidinywa, ukianza kudinywa ukikaa kuma la rudi ndogo.
Hakuna we, mbona mbishi Daisy, kila kitu we mbishi. Hebu Gigi mwambie kuma zinarudi kuwa ndogo.
Kwani lako linapanuka hivyo hivyo?
Ai,
Yaani mganga wa Nyako ametudivert, si wenyewe ndo tumeanza kuwa waganga. It's okay. It's okay.
siku hizi uganga ni fashion, nawaambia ni haki ya Mungu, mimi sidanganyi. Uganga siku hizi ni mbaya ule wa kumloga mtu, lakini wa kujisaidia mwenyewe si mbaya. Nyako anashindwa tu kukubali, aseme mimi nilienda kwa mganga.
Hata tunajua Mungu ndo yote, hakuna mganga mbaya na mzuri, wote ni wabaya.
Kwa nini akatae? Mungu yupo na hizi dawa unadhani zinatoka wapi? Daisy, hizi dawa ni miti, miti ametengeneza Mungu, ameiumba Mungu.
Hey, mitishamba
Ubaya ni
Gigi,
tunaelewa, hiyo mambo ya mitishamba tunaelewa, lakini kama ni uganga tunkatae, uganga ni ushetani.
uchawi. Sasa sina miti shamba, mimi nakwambia. Mimi nakwambia miti shamba si uchawi wa kumloga mtu awe kiwete awe kiziwi au afe, huo ndo mbaya.
nakwambia tombesha bwana vizuri, tombesha bwana vizuri, hakuna uganga. Guys, stop nonsense.
By the way, ndio Precious, kumaga inarudi ndogo, by the
Tombesha bwana vizuri,
Uko
way, kumaga inarudi
hakuna uganga.
vizuri, lakini na wewe uwe mtamu,
ndogo, tombesha bwana
Wacha kutuambia hizo nonsense.
na wewe uwe mtamu. Kuna wengine hata ladha zimeshapotea.
So, ndio nimekuambia tombesha bwana vizuri, hakuna uganga. Hizo ni
Lakini Precious
Na
nonsense
hautamuelewa Contrida.
mimi watu wanatumia, ila mimi
mnauzia watu.
Precious, Contrida amesema dawa yake ni ya
nawaambieni, nawaambia ukweli.
Precious
kuvutia mwanaume
Nimekuambia
waambie.
asiende kudanga.
tombesha bwana vizuri, hakuna uganga.
Precious, kuna wengine vinembe
Anasema
Nyinyi mnafanyia watu wako na low self esteem, hakuna utamu inapotea.
vishachoka, utamu umeshapotea. Wewe unaongea nini? Uliza watu wakuambia wana matatizo kwenye wakai na wanaume wana matatizo.
Precious, hebu tulia Precious.
So ukinipatia dawa utaweka utamu, ukinipatia dawa utaweka
Wajua Contrida anamaanisha nini?
Sina dawa za utamu
utamu.
Asikie, si mambo na utamu
hizo, dawa za
So dawa utanipatia
Precious, si dawa.
utamu.
utaweka utamu.
Precious, wewe ningekuwa karibu na wewe ndo ningekupa testimony afu ndo ungeelewa.
Precious, tulia.
Siwezi kuongea hapa mambo mengi.
Hakuna, si mimi niko na bwana, ni testimony gani unanipatia? Mnakuanga hapa
Sikuambii
Lakini bwana
wakudanganya watu nyinyi
testimony yako, ni testimony yangu mimi na kwa wengine navyofanya.
mimi ndio nakwambia hakuna, hizo ni uongo. Let me tell you guys, clean
Okay, ni uongo sawa.
your pussies well and then serve it well.
Wewe ni muongo unasema sawa, lakini kuna watu wanaojua ni ukweli.
Hakunanga uganga, hakuna uganga.
Precious, Precious, wewe ni uamini, ila wanaoamini wanaelewa.
Ai, stop the nonsense that muna spread up. Ati sijui nini. The only thing hakuna iko, lakini
Uganga upo na hatuachi, uganga upo na hatuachi. Sisi tumezaliwa kwenye dawa na tutaendelea kukua kwenye dawa. Precious, wewe ni ujui, utakaa kimya, utaendelea na mambo yako ya kuamini.
ile kitu nakuambia ni kitu moja.
Anything you believe will work.
Clean your pussy well and serve it nicely.
Na naosha vizuri, hata ukiingiza kidole kinalia kuchi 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 kuchi.
Hiyo ndio dawa. Hizo nonsense ni kitu hakuna.
Precious, naosha kuma yangu mpaka ukiingiza kidole kinajisugua kinalia kwichi kwichi, yani manake kusafi.
Hakuna. Ndio tunakwambia siri ya ndoa ni kuosha kuma vizuri and serve it well. Hakuna kitu ingine.
Kuosha naosha vizuri, hata ukiingiza unasikia kinalia kwichi kwichi, hamna hata weupe.
Wacha kutudanganya ati nakwambia, wacha nikwambia, these people are business people.
Lakini dawa ni muhimu. Dawa unajiweka sawa mwenzangu,
These are business people that are lying to you guys. Hakuna, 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 hakuna.
hakuna lying. Wewe ndo uelewi Precious, ila anaelewa eh.
Si tuko na bwana, nakwambia siri ni kuosha, kuosha.
Sasa dawa mtu anatumia anatibua mpaka milija kwa apati mimba na anapata mimba.
Hakuna, hakuna, hapana.
Uamini?
Hiyo ya kuosha, hiyo ya kupata mimba is something else.
Uamini?
Ile kitu sisi tunasema ni kukuwa na mabwana.
Hadi hiyo ninavyokuambia, kuna dada yakopo ana mtoto, kuna dada yakopo ana mtoto na amesaidika dawa na leo ana mimba miezi 6.
Hapana, enda hospitali, enda wacha nikwambie, I don't believe in nonsense hizo za ati sijui utaenda kwa mitishamba upate mimba.
Eh? Eh? Muone Precious jamani.
My friend, go to the hospital, go to the hospital.
Precious enda kakojoe kwanza, kakojoe kwanza.
Hapana, hakuna, because I'm telling you the truth, that is nonsense what you're talking about.
Mimi sitaki kukuaminisha Precious, sitaki kukuaminisha, ngoja tuyaache hayo.
No, hapana, wewe ni mjinga.
Isije kama mganga mchawi yuko Nyakoa akaona tunagombana.
Nyinyi mnadanganya watu, mnakataza watu kwenda hospitali when you have problem with, ndio nakwambia, when you go to the hospital where
Sasa hospitali watakupa kuma ndogo. Nataka nikuulize kama kuma limeshapanuka hospitali watakufanya uwe na kuma ndogo. Nini tena kimepita? Precious, mbona kamute?
Hiyo Precious anamaanisha nini?
Naongea mmoja mmoja kwa Trida, endelea.
Huyu
Ah,
ni nyinyi mumenimute, mnataka niongee na mumenimute na nyinyi.
Contrida anamaanisha sikia Precious. Huyu Contrida anamaanisha si ati ya kuosha kuma, ya kuvutia ati bwana si dange. Hiyo dawa yake ni ya kufanya ati bwana si zunguke, yaani ni ya kunasa bwana.
Hebu nikuulize, kama bwana ya Cotrida anazunguka amwendee, si kila bwana ya
Ndio maana akasema hivi. Hey.
mimi sina bwana, mimi sina bwana.
kila mtu anazunguka.
Pressure.
Basi nini kama kuna bwana, nini unajaribu kutafuta ya
We mwenyewe hauna bwana na unatuuzia dawa ya kung'ata kuma.
Guys, ongojeni pressure, ngoja kwanza
kuzungusha?
Shida mnielewi, ndio maana nimwambieni sina bwana.
pressure. Pressure. Pressure.
We Nancy, si umesema uko Tanga, ujuagi hizi dawa, mbona unakuja against? Au haupo Tanga ya Tanga?
Ndio anazijua, ndio anazijua, lakini utashuhudiaje kitu ambacho chenye wewe mwenyewe utumii?
Sasa
Unauziaje watu kitu
Basi
mimi
ambacho
basi, Nancy, good
Nancy,
utumii?
girl, good girl.
Nancy, nimejibu hivyo kwa sababu Precious hataki kuelewa. That's why nimejibu hivyo kwa kusimplify tu vitu viende viishe.
Haya basi.
Part 3 imeisha hivi.
Gigi, kuna mtu ananimute kwa live yako.
No, Precious alimute, alikuwa anataka tuongee mmoja mmoja,
Pressure pia wewe,
Hapana,
tuko tunaongea wengi.
pressure pia wewe, pressure pia wewe ni moderator.
hapana, naelewa, lakini ile kitu nasema ni kitu moja, tuseme tu kweli ya Mungu. Let me tell you something, whether you tighten your pussy to the tightest thing, the man will still go. If he doesn't love you, it's not about your tight pussy, it's not about your shape, it's not about your hiyo face yako. That man will still go. So sisi wanawake tujipende, look good for yourself. Don't do everything for a man. Ati unashika kuma ikuwe tight for a man, so what? Then he will leave you, my friend. Kwanza atakuacha ukiwa na hiyo.
Precious, umekaa Ulaya muda gani? Sorry nimekukata kidogo, nioje. Umekaa Ulaya kwa how long?
Unataka ukuje unioe na ile miaka nimekaa nayo huko? Unataka kuja kunioa na ile miaka nimekaa nayo huko Ulaya?
Nataka nije nikudinye kwa miaka ambayo umekaa huko nione.
Bas koma ghasia. Ile kitu nasema ni kitu moja, mwanaume hata ukuwe tight, akitaka unajua atakuacha aende acheat na borehole, ataenda acheat na prostitute na oe na kuache. So it's not about that, it's about the connection sometimes. It's not about the pussy. Sisi tuko na ile kitu ati hey, nani hakuna pussy tight. My friend, sometimes it's about the connection. It has nothing to do with the pussy. It's about the connection. It's about the understanding. It's about, yes.
Precious, hapa kuna vitu viwili tofauti, kuna vitu viwili tofauti. Wewe ni Mkenya, labda kwenu kuna principles zingine tofauti, na sisi ni Watanzania. Kuna vitu vingine ambavyo tunavitumia.
No, no, but let me tell you something.
Kwa hiyo sisi tuna tamaduni zetu na kacha zetu, tunaelewa.
But
Mtu ambaye anatokea Tanzania nikimwambia hivyo anaelewa, lakini wewe unawezekana usibelieve hivyo.
Wacha nikuambie, Cotrida, Cotrida, can I tell you something?
Yeah.
Do you know what keeps a man? It's not the tight pussy. It's not the good food that you give them. It's not how wide open you
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.